Hey, mambo vipi? Leo tutazungumzia kuhusu Git na kuona ni nini maana ya Git na Git haswa ni kitu gani. So, Git ni zana muhimu kwa watengenezaji wa program na wabunifu wa tovuti mbalimbali. Git ni kama daftari la kurekodi mabadiliko ya kazi yako ya kwenye kompyuta, hasa linapokuja swala la kuweza kutengeneza program ama kuandaa kurasa za wavuti mbalimbali. Basi Git ni zana ambayo ni muhimu sana kuwa nayo na kuweza kuitumia katika kompyuta yako. Fikiria kama unaandika ripoti, kila mara unapoimaliza na kuifanya mabadiliko tofauti tofauti, unanakili toleo la zamani kwenye daftari tofauti. Git inafanya vivyo hivyo kwa njia ya kidigitali, ikifuatilia mabadiliko yote unayofanya kwenye faili zako. Kuna faida gani ya kuweza kutumia Git? Git imekuwa na faida nyingi sana. Baadhi ya faida hizo nitakuelezea hapa katika video hii ya leo, lakini pia kuna na faida nyingine nyingi tu ambazo sijazigusia. So kwanza, kurudisha kazi. Endapo kuna sehemu iliharibika, unaweza ukatumia Git kurudi kwenye toleo la zamani ambalo lilifanya kazi vizuri. Hiyo ni miongoni mwa faida ya kutumia Git katika kazi zako za programming na hata vile vile katika masuala mazima ya web development. Kufanya kazi kwa pamoja. Watu kadhaa wanaweza kutumia Git kufanya kazi kwenye mradi mmoja, wakifuatilia mabadiliko ya kila mmoja na kuunganisha kazi zao. Imetokea mnafanya kazi as a team, mnatengeneza tovuti fulani ya mteja ambayo muko watu kama wanne, watano, kila mmoja ana kazi yake katika hiyo project. So change yoyote ile ambayo ataifanya mmoja wenu mtaweza kuona na mtakuwa mna uwezo wa kupata project yenu sehemu moja. Kila mtu ana uwezo wa kuishusha na kuweza kuifanyia kazi, na zile changes ambazo ataziweka basi zitaonekana na wale wengine ambao wanatumia. Hiyo ni faida mojawapo pia ya kutumia Git katika kuandaa na kutengeneza mradi fulani kwa pamoja. Vile vile kuhifadhi historia. Git inaonyesha historia nzima ya mabadiliko yote yaliyofanywa. Kwa hiyo kama kuna changes ambazo zilifanyika utaweza kuona kupitia Git kuanzia mwanzo wa project hadi kuweza kukamilisha hiyo project. Mtakuwa mna uwezo wa kuona vitu vyote vile ambavyo viliweza kubadilika, kuongezwa, kupunguzwa, na nani ambaye amepunguza, nani ambaye ameweka kitu hicho. Labda tuangalie mfano wa kawaida wa matumizi ya Git. Fikiria unaandika tovuti, okay? Unatengeneza website. Unaanza na faili ya HTML tupu, unaongeza maandishi, picha na staili mbalimbali. Kila mara unapohifadhi mabadiliko, Git inahifadhi nakala ya faili yako ya HTML kwenye repo yake. Nadhani umesikia neno repo na hujui linamaanisha nini. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu kwa vile ndio mwanzo tumeanza kugusia na kujifunza kuhusu Git. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutakuja kujifunza katika hii issue nzima ya utumiaji wa Git katika kompyuta zetu, kuweza kuhifadhi project zetu na kuhakikisha tunaandaa project ambazo zipo kiprofessional. So Git itahifadhi nakala ya faili yako ya HTML kwenye repo yako. Baada ya muda, unaamua kubadilisha rangi ya mandhari ya tovuti yako. Unafanya mabadiliko kwenye faili yako ya CSS na kuhifadhi tena. Git inahifadhi nakala mpya ya faili yako ya CSS. Sasa unataka kushirikiana mabadiliko uliyofanya na rafiki yako ama rafiki zako ambao unashirikiana nao katika hiyo kazi. Unaweza kupeleka mabadiliko yako kwenye hifadhi ya mtandao, mfano tukatumia kitu kinachojulikana kama GitHub kuweza kuhifadhi hayo mabadiliko huko, na rafiki yako ataweza kuvuta na kuona mabadiliko hayo kwenye kompyuta yake na kuona mabadiliko uliyoyafanya wewe. Na vile vile yeye atakapofanya mabadiliko yoyote, na wewe pia una uwezo wa kuvuta. Baada ya yeye kuweza kuweka, wewe utakuwa na uwezo wa kuvuta na kuona mabadiliko aliyoyafanya yeye. So mtaweza kushirikiana hadi kuweza kumaliza hiyo project ambayo mmekuwa mkitengeneza kwa pamoja. So tutakuwa tukijifunza hatua kwa hatua kuhusu Git na vile ambavyo inatumika, lakini pia vipi tutaweza kuitumia. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yangu ili usiweze kupitwa na mwendelezo wa video hii ambayo leo tumeanza kwa kuangalia Git ni kitu gani.
Tutakuja kuoneshana namna gani ambavyo tutaweza kuingiza Git katika kompyuta zetu, lakini pia jinsi ambavyo tutaweza kuitumia Git na utaweza kuielewa vizuri na kuona umuhimu wake wa kuweza kutumia Git katika uandaji wa project mbalimbali ambazo haswa tunazungumzia zile za programming na masuala mazima ya web development. So asante sana, like video hii na tukutane katika video ambayo itafuata. Asante.
Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuweza kudownload na kuinstall Git katika kompyuta yako. Na tayari tumeshaelezana Git ni nini katika video ambayo imepita, lakini pia tuliona faida za Git na tuliona Git inatumika wapi. Kwa wale ambao hawajaangalia video iliyopita, ningeomba kaangalie video iliyopita ili waweze kuelewa tukiongelea Git tunamaanisha nini. So Git ni just ni zana muhimu kwa watengenezaji wa program, wabunifu wa tovuti na waandishi, inayohakikisha udhibiti wa toleo na ushirikiano bora kwenye project mkiwa mnafanya as a team. Hiyo ni simple definition ya Git ambayo naweza nikakupa katika video hii, lakini kama unataka kujua kiundani unaweza kwenda kuangalia video ambayo imepita, nimekuwekea link katika description. So moja kwa moja twende tuka download Git na kuweza kuinstall katika kompyuta yetu. Then kitakachokuwa kinafuata ni kujifunza sasa namna gani ya kuitumia Git katika project zetu. Moja kwa moja fungua browser ambayo unaitumia katika kompyuta yako. Mfano mimi natumia Google Chrome, nitafungua kama hivi. Then njoo katika sehemu ya kusearch, huku tunahitaji kuingia katika official site ya kuweza kutupatia hiyo setup ya Git. Okay, kwa hiyo hapa search hivi ambavyo mimi naandika git-scm.com. Okay, search hiyo website na moja kwa moja utaingia katika official site ya Git, na kama hivi ambavyo inaonekana kwangu na yako itaonekana hivyo. Then baada ya kuingia hapa, ukiangalia hapa kuna vitu vinne, kuna about, documentation, downloads, community. Kwa sisi tutaingia katika downloads, lakini pia una uwezo wa kuingia katika documentation kuweza kupata reference na materials mbalimbali, videos ambazo zinahusiana na hii Git na kuweza kujifunza huko. So utaklik hapa katika sehemu ya download kulipoandikwa hivyo, na moja kwa moja itakuleta katika hii page ya download. Na hapa kuna choice tatu. Kuna wale watumiaji wa operating system ya macOS watakliki hapa, lakini kwa sisi watumiaji wa Windows tutakliki hapa, na kwa wale ambao wanatumia Linux ama Unix watakliki hapa. Kwa hiyo inategemeana na wewe mwenyewe unatumia operating system gani. Sisi tunatumia Windows, so utakliki hapa na moja kwa moja utaletwa katika peji hii ya kudownload Git kwa upande wa operating system hii ya Windows. So hapa kuna some information, kuna link inakwambia click here to download the latest 64-bit version of Git for Windows. Hii page inawezekana wakati unaangalia video hii ikawa imebadilika kidogo, lakini nadhani utaweza kudownload hata ukikuta mabadiliko katika hii page. Hayatakuwa mabadiliko makubwa sana, kwa hiyo haitoweza kuchanganya. So click hapa katika hii link, click here to download. Na kama hivi ambavyo unaona nimeletewa huku, nahitajika kuweza kuweka sehemu ambayo nahitaji kuhifadhi hii setup ya Git, na mimi nitahifadhia hapa hapa katika folder langu la download, save, na inaingia kama hivi, sio kubwa sana, ni just MB 65 tu, na kama hivi ambavyo unaona inaingia setup yangu ya Git. So kwa wale watumiaji wa 32 bit mashine zao, basi wanaweza kukliki hapa wakaweza kudownload setup hii hapa ya Windows. Kama unavyoona hii ni 64 bit version, kwa hiyo unatakiwa uzingatie vitu hivyo, lakini kompyuta za sasa zilizo nyingi zinatumia 64 bit. Vile vile una uwezo wa kukliki hapa uka download 64 bit Git for Windows setup, kwa unaweza kufanya vyote hivyo. So acha tuisubirie hapa iweze kumaliza kama hivi ambavyo unaona inamalizikia, na tuweze kuinstall katika kompyuta yetu hapa, na tukaangalie kweli Git itakuwa installed. Then baada ya hapo itafuata mambo mengine. So tayari imeingia, nitaifuata mimi katika folder langu la download na naikuta hii hapa Git. So hapa ambacho nitakifanya mimi ni ku double click ama ku right click na ku click open kwa ajili ya kuifungua hii setup yetu, Na hii ni step ya pili ambayo ni ya kuinstall Git katika kompyuta yetu. So unaweza ku double click ama uka right click na ku click open kama hivi ambavyo nimefanya mimi. Then baada ya hapo itafunguka, na namna ya kuinstall hii Git ni simple tu, just ni ku click tu default default. Hapa uta click yes, ita prompt, uta click yes kama hivi ambavyo unaona. Just wewe ni ku click next, next, finish. Achia hizo hizo setting ambazo ni default, kwa click next, then iache path hiyo hiyo katika program files. Siku zote program ambazo tuna install huwa zinawekwa huku by default, kwa hiyo acha huko huko, click next, na hapo usiguse kitu, click next. Then katika Git hapa acha hivyo hivyo, click next. Okay, click next, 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 finish install. Okay, kwa hiyo just click, click next, next, then install. Acha hiyo hiyo default setup ama default settings ambazo inakuja nazo. Kama kunahitajika kitu kuweza kubadilisha baadaye, tutaweza kubadilisha sisi wenyewe wakati ambapo tunajifunza jinsi ya kutumia hii Git video ambazo zitafuata. Kwa wale ambao hawajasubscribe YouTube channel yangu, ningeomba subscribe. Tutakuwa na mwendelezo wa video hizi, na ndio kwanza video ya pili hii. Video ya kwanza tulikuwa tunaelezana na kujuzana kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaitwa Git. Nadhani kama umeangalia ile video umeweza kupata concept na idea Git ni nini, lakini video hii ya pili tumeweza kuoneshana namna gani ya kudownload, na hapa tuna install Git na tutaenda kuangalia kweli imekuwa installed katika kompyuta yetu. Nitakuonyesha jinsi ya kuweza kuangalia kama kompyuta yako Git tayari inafanya kazi. Then baada ya hapo video ambayo itafuata tutakuja kujifunza kitu kingine, nadhani itakuwa ni project setup na kuona namna gani tunaweza kuinteract na Git. So finish hapa. Baada ya kuweza kufinish kama hivi, njoo zako katika kompyuta yako, katika hii sehemu ya search andika PowerShell. Okay, then click Windows PowerShell kuweza kuopen. So itafunguka kama hivi, na hapa njoo andika neno Git. Kwa vile tumesha install Git, tunategemea hapa kupata some information kuhusiana na hii keyword ambayo tumeenter hapa. Na kama kompyuta yako utakapoingiza Git kama hivi, itakuletea haya maelezo hapa. Sihitaji uweze kuelewa hapa, just haya maelezo tu yakikuletea kama hivi, basi hiyo kompyuta yako tayari Git imeshakuwa installed na tayari unaweza kufanya nayo kazi. So katika video ambayo itafuata tutakuja kujifunza kitu kingine katika mwendelezo wa kujifunza jinsi ya kutumia Git version control hii na kuona namna gani ina umuhimu katika kazi zetu za kila siku katika kompyuta. So kama una maoni yoyote utaniambia katika sehemu ya comment na tutaweza kudiscuss huko na kusaidiana. Kama umeganda sehemu unaweza ukaniambia tukasaidiana. Na nadhani katika video hii sina la ziada, tuishie hapa na tukutane katika video ambayo itafata. Asante sana. Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza kuhusiana na Git. Na katika video hii ya leo ni tutakwenda kufanya setup ya project yetu. Tutakwenda kutengeneza folder na kutengeneza simple files ambazo tutazitumia kwa ajili ya kuweza kufahamishana jinsi ya kutumia Git. Na kama upo na project yako mwenyewe katika kompyuta yako, unaweza kutumia project yako hiyo hiyo, na mimi nitakwenda kutumia hii ambayo nitaitengeneza, basi hakuna kitu ambacho kitaharibika na tutaweza kujifunza bila tatizo lolote. So katika video iliyopita, kama umeshaangalia katika series hii ya video hizi za kujifunza Git, tuliweza kuangalia jinsi gani ya kudownload na kuinstall Git katika kompyuta zetu. Na kama unahitaji kuweza kuhakikisha kama Git inafanya kazi katika kompyuta yako na tayari imekuwa installed, unaweza kufungua tu CMD ukarun as administrator, na baadaye baada ya kuweza kufunguka CMD ukaandika hiki ambacho nakiandika mimi hapa. Utaandika git, utaacha space, utaandika minus minus, then utaandika neno version. Okay, uta click enter na tayari kama ipo Git katika kompyuta yako imekuwa installed, utaona hapa Git na version yako ambayo uli install.
So kama tayari umeshafanya hivyo, katika video hii ya leo just nitatengeneza folder tu na files zangu ambazo zitakuwa zimebeba simple code ili kuweza kutumia hiyo folder kwenda kufahamishana kuhusiana na hii Git na namna gani ambayo tunaweza kuitumia. So mimi nitatengeneza folder katika desktop hapa, nita right click then nita click new folder, na folder hili nitaliita project. Okay, just a simple name tu, unaweza kuita jina lolote huko na wewe, lakini mimi nitaliita tu project, then nita click enter. Tayari folder langu nimelitengeneza ili hapa. Nitafungua humu ndani ya folder langu na itafunguka kama hivi. Nitakuja katika path huku ya folder langu, nita click kama hivi, then nitafuta na nitaandika hapa CMD. Nahitaji kuifungulia katika CMD. So moja kwa moja katika CMD yangu imefunguka nikiwemo ndani ya ile path ya folder yangu. Okay, na hapa nitaandika dot code. Hii ni njia mojawapo ya kuitumia kuweza kufungulia, I mean dot code bila kuacha space. Okay, code space dot. Hii ni njia mojawapo ya kuweza kufungua VS Code editor yako ikiwa na hilo folder ambalo umeifungulia. Mfano, unaona hapa project yangu imefunguka katika VS Code ikiwa na lile folder langu ninalitengeneza ambalo ni la project. So ni simple kuweza kufanya hivyo, unaweza kufanya na wewe pia. Then baada ya hapo nitatengeneza mimi hapa faili yangu ya kwanza ambayo nitaiita config.js. Okay, najua hatujajifunza JS bado katika YouTube channel yangu. Cha kwanza tunajifunza language ya CSS, lakini sio muda mrefu tutakuwa na mafunzo ya JavaScript katika YouTube channel yangu. So kama bado hujasubscribe, subscribe channel yangu ya YouTube ili usiweze kupitwa na video ambazo zitafuata za JavaScript, tukiwa tunajifunza kuanzia mwanzo hadi kuweza kufikia level ambayo tutaweza kuitumia JavaScript katika issue yetu nzima ya web development. So nimetengeneza folder hiyo ya config.js. Unaweza kuandika tu, hatutoenda kupiga kodi, hatutoenda kuzitumia hizo kodi, just tunataka tuwe na folder, tuwe na files tu ambazo tutaoneshana namna gani ambavyo Git inatumika kuweza kufanya ile version control. So baada ya hapo, humu ndani ya config.log nitaweka kodi zangu mistari miwili hii, ambapo mstari wa kwanza nitaandika console. Hizi kodi ninazoziandika zisikubabaishe, una uwezo mwenyewe ukatumia project yako mwenyewe ama ukatumia HTML na CSS file na ukaweza kufahamiana na mimi vizuri tu katika video ambazo zitafuata tutakapoanza kujifunza Git, kuinteract na project zetu. Then log, unaweza uka copy tu kama hivi ambavyo unafanya mimi, haina shida, hamna tatizo lolote. Humu ndani nitaandika config.js, okay, just message. Then baada ya hapo nitafunga kwa semicolon na nitaandika tena console.log, then hii itakuwa ni version 1, okay, kama hivi. Na kwa upande huu wa faili hii ya config.js nitakuwa nimemaliza. Then wacha nitengeneze folder moja pia hapa ambalo nitaiita src, click enter. Ndani ya hili folder nitatengeneza file ambayo nitaiita index.js. Okay, click enter. File yangu imefunguka hii hapa, na humu ndani nitaweka mistari miwili ya kodi. Kwa hiyo console.log, then humu ndani nitaweka message ambayo ni index.js. Okay, semicolon, console.log, okay, version 1. So baada ya hapa tutakuwa tayari tumeshaweza kuset project yetu na kuna faili zetu humo ndani, na project hii ndio ambayo nitaitumia mimi kuweza kufahamishana namna gani ya kutumia Git katika kompyuta zetu, kuinteract na project zetu na jinsi ambavyo tunaweza kutengeneza zile version tofauti tofauti. Kama unavyofahamu, version control hii ambayo inatumia Git imekuwa ni nzuri sana kuweza kutumia katika uandaaji na utengenezaji wa projects mbalimbali katika kompyuta zetu. So ningeomba na wewe huko uandae project yako ili katika video ambayo itafuata tuanze tu na kuweza kuset up Git yetu na kuweza kutumia kuinteract na project yetu na kuona baadhi ya command ambazo tunaweza kuzitumia. Like video hii, kama una maoni yoyote utaniambia katika sehemu ya comment na mimi nitaweza kuyapitia. Lakini pia subscribe YouTube channel yangu kama bado huja subscribe ili usiweze kupitwa na video nzuri nzuri ambazo tumekuwa tukijifunza siku baada ya siku kama hii ambayo unaiona hapa. So tukutane katika video ijayo, tutakuja kuangalia namna gani ya kuweza kuset Git na kuweza kuinteract na kuweka command tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikitumika. So tukutane katika video ijayo. Asante. Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Git, na katika video hii ya leo tutakwenda kuona namna gani ya kuweza kuset up Git katika project zetu. So tayari katika video iliyopita tuliweza kutengeneza project, na mimi project yangu niliweza kuiweka hapa katika desktop ya kompyuta yangu, na kama hivi ambavyo unaiona, hii ndio project ambayo nahitaji kwenda kuitumia kuweza kuiset up Git ndani yake. So kuweza kufanya hivyo itahitajika kutumia command line. Kama unavyofahamu, tunaenda kutumia command ambazo zinatuwezesha sisi kuweza kutumia Git na kuinteract na project yetu. Kwa hiyo moja kwa moja kwa watumiaji wa Windows tutakwenda kutumia PowerShell, lakini kwa wale watumiaji wa macOS wanaweza kutumia terminal kuweza kufanikisha hilo. So moja kwa moja njoo zako katika sehemu ya search kama wewe ni mtumiaji wa Windows na search hapa PowerShell. Kwa hiyo itakuja moja kwa moja app ya Windows PowerShell, click kuweza kuopen na itaweza kufunguka kama hivi ambavyo unaona ya kwangu ilivyoweza kufunguka. So baada ya kuweza kufunguka PowerShell yetu hapa, kuna vitu ambavyo unahitajika kuzingatia. Kwanza ni kutoa wasiwasi, pengine umeshaanza kuhofia hujawahi hata siku moja kutumia command line. Sasa utawezaje kujifunza kuhusiana na Git? Ni kutoe hofu kuwa tutaweza kujifunza hatua kwa hatua. Git haihitaji uwe mzoefu ama mzuri katika command line. Just kuna vitu vichache tu vya kuzingatia ambavyo nitakufahamisha muda si mrefu na wala havisumbui. Kwa hiyo tutaenda kujifunza hatua kwa hatua hadi kuweza kuitumia Git katika project zetu. Hapa kama ulivyoona imefunguka PowerShell command line yangu na ikiwa inaonekana hivi. Ya kwangu hii path inaweza kuwa ni tofauti na ya kwako, lakini haitofautiani sana. Yangu imeingia mpaka kwenye folder hili la Muhammad, ndio home. Okay, hii ndio current directory ama current folder ambayo nipo kwa sasa, na kuna command ambayo huwa inatumika kuweza kulist files na folder za current location ambapo upo, I mean current folder. Kwa mfano nikiandika mimi hapa ls, nikiclick enter katika keyboard yangu, moja kwa moja kuna kuja files na folder ambazo zinapatikana katika hii folder ya Muhammad. Okay? Sasa hii command ambayo tumeiweka hapa imeenda kufanya kazi katika hili folder tu la hii Muhammad, ambapo tumeona files na folder zinazopatikana ndani yake. Okay? Sasa je, sisi tunahitaji kuweza kuset Git katika project yetu. Tutawezaje kufika katika ile project yetu? Ndio hicho kitu ambacho unahitajika kuzingatia. Ni lazima uweze kwenda moja kwa moja katika ile folder ya project yako, ndio ambayo isome hapa katika path, ili zile command ambazo tutaziweka za Git ziweze kuaffect moja kwa moja katika ile project. Nadhani umenielewa hicho kitu ambacho nakimaanisha. So kwa mfano, wacha nitumie command nyingine CLS. Kikubwa ambayo inaenda kufanya command hii ni ku clear screen. Kama unavyoona hapa screen yangu imechukua hizi folder na files mbalimbali ambazo zimedisplay, na ipo chini kabisa hii sehemu ya kuwekea command zangu. Kwa nita click CLS hapa na ita clear screen yangu na italeta huku juu kukiwa kunaonekana vizuri. So hizi command ambazo nimetumia ls CLS, list ile ya kuweza kuona folder zako na file zako, lakini pia hii CLS ya kuweza ku clear screen. Hizi ni command ambazo tayari nimeshazifahamisha katika video yangu ya YouTube. Nimekuwekea link katika description ya video hii, unaweza kuclick na ukaenda kupata playlist ambayo nilikuwa nikifahamisha baadhi ya hizi basic command. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kujifunza zaidi utaweza kupata huko, lakini haijalishi, unaweza kujifunza Git bila hata ya kuweza kuzifahamu hizi command ambazo nimezitumia hapa. Just ni muhimu tu kama wewe umeamua kujifunza, basi ni vizuri kuvijua na hivi vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo hapa sasa kitu ambacho unahitajika kwenda kukifanya ni kuingia katika folder letu ambalo ni la project, na hili folder langu unaloliona hapa linapatikana katika desktop. Kwa hiyo mimi nafahamu katika kompyuta yangu, kila mmoja anafahamu hili folder la Mohammed linapatikana katika home. Baada ya kuingia katika local disk C, unaingia katika folder la users, alafu unaingia katika folder la Mohammed na unafika katika hii current location ambayo ipo kwa sasa hapa, na wewe huko ipo hiyo path ambayo unafika mpaka hapo ulipo. Okay? Sasa kutoka hapo mpaka kufika katika desktop ama katika hiyo sehemu uliohifadhia project yako, wewe utakuwa unajua unaingia wapi na wapi. Kwa mfano mimi Najua hapa nikitoka hapa naingia. Kwa hiyo tutatumia command hii ya cd change directory kirefu chake, ambayo itaturuhusu sisi kuingia katika directory nyingine. Ninapoongelea directory namaanisha folder. Kwa hiyo hapa inafuata folder la OneDrive. Humu ndani katika hii folder ya Mohamed kuna folder ambayo inasomeka OneDrive katika hii kompyuta yangu. Yako inawezekana ikawa tofauti, na ndio maana nikasema kila mtu anajua ile path ya kufika hadi katika desktop yake. Kwa hiyo itakuhitaji uweze kufika katika ile project yako. Na hapa nilipoanza tu one nikiclick tab inamalizia, na kama imo hiyo folder katika hii current folder basi itamalizia kweli. Kama haijamalizia ujue hapo kuna some issue, pengine kuna majina zaidi ya matatu ambayo yanafanana na hiko ambacho umekiandika, ama hiyo folder ama file haipo katika hiyo current location ama current folder. So hapa naingia tena katika desktop, kwa sababu mimi desktop yangu inapatikana katika OneDrive. Then baada ya hapo naandika jina la folder yangu ambayo ni ya project na nimeiita hivyo hivyo project. So nitaandika hivi na nikiclick enter moja kwa moja nimo ndani sasa ya folder yangu hii ya project. Okay? Hivi kama unavyoona hapa path nzima inafika mpaka katika folder langu la project. Na nikiclick ile command yangu ya ls kuweza kulist vitu vilivyomo ndani ya hii folder, nitaweza kuoneshwa hapa kuna vitu viwili, kuna folder la src na kuna file ya config.js, ambavyo hivi vyote tuliweza kuvitengeneza tulipokuwa tunatengeneza folder letu la project katika video iliyopita, nadhani unakumbuka. So baada ya kuweza kufika katika hii folder yangu ya project, kitu ambacho nahitajika kuweza kukifanya ni kuset up hiyo Git katika hii project. Jinsi ya kuset up, tunatumia command ambayo inasomeka hivi git init. Command hii ndio ambayo itakwenda kuset up Git katika project yetu, na Git itakuwa na uwezo wa kutrack zile change zote na kuziweka katika history version, version tofauti tofauti, itakuwa na uwezo wa kucommit na vitu kama hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja hapa andika git init ili kuweza kuingiza sasa Git katika hii project. Na click enter na tayari imekuwa initialized kama hivi, na sasa hivi Git inapatikana katika project yangu na itatrack zile change zote ambazo zitakuwa zinatokea. So katika video hii wacha tuishie hapa, tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kujifunza namna gani sasa ya kuona hizo changes tofauti tofauti ambazo zitakuwa zinafanyika, kuona version history, version tofauti tofauti ambazo zitakuwa tunazifanya, lakini pia kucreate hizo version. So usiwe mbali na YouTube channel yangu, like video hii kama una maoni yoyote, kuna sehemu umekwama, unaweza ukaniambia katika sehemu ya comment na mimi nikiweza kusaidia huko. Tukutane katika video ijayo. Subscribe channel yangu ya YouTube kwa wale wapya ambao hawajasubscribe, na usikose video ambayo itafuata. Asante sana. Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Git, na katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha baadhi ya terminologies na command za Git, na vile vile kuona namna gani ambavyo utaweza kutengeneza kwa mara ya kwanza version ya Git katika project yako. So katika video ambayo imepita tuliweza kuoneshana namna gani ya kuinitialize, ya kuweza kuset up Git katika project zetu. Nadhani sote tumeshaangalia video iliyopita ambapo tuliweza kutumia PowerShell. So nitakwenda kuifungua PowerShell kwa sababu tunahitajika kuweza kutumia command line. So nita search PowerShell katika window yangu na hii hapa nitaifungua. Then itakapofunguka, nadhani kama umeangalia video iliyopita tuliweza kupeana baadhi ya vitu muhimu vya kuzingatia. Ile path ya kuingia katika ile project yako unatakiwa ndipo ambapo uwepo. Kwa ukiangalia hapa mimi kwa vile ndo kwanza nafungua PowerShell yangu, imerudi mwanzo kabisa home katika hii current folder ambayo nipo kwa sasa. Sasa kuweza kuingia hadi katika project yangu ambayo mimi nimehifadhia katika desktop hapa, kwa moja kwa moja nitatumia command ya cd change directory. Nitaandika mimi hapa kwa vile path yangu naijua hadi kufika katika ile folder yangu ya project, nitaandika hapa mimi OneDrive kama hivi, then nitaandika desktop, kisha nitaandika jina la project yangu kama hivi, then nita click enter na tayari nitakuwemo ndani ya project yangu. Na hata niki list files na folders zinazopatikana ndani ya folder yangu hii ya project, Naona zipo hizi hapa, folder la src naliona na faili yangu ya config.js, ambayo vitu vyote vinapatikana katika ile folder ya project ambayo tumekuwa tukitumia katika series hii ya kujifunza Git. So hapa nita clear screen CLS kama kawaida. So hapa ndipo ambapo tuliweza kufikia katika video iliyopita. Tuliweza kuandika git na kuandika init kwa ajili ya kuinitialize Git katika project yetu. Kitu hicho tumeshakifanya. Kwa hiyo sasa hivi tayari Git ina run katika project yetu na ina track zile changes ambazo zitakuwa zikitokea. Sasa kuna hii command nyingine ambayo inakwenda kwa jina la git status. Kama ilivyo jina lake inajieleza, git status. Hii itakuonesha change ambazo zimefanyika kutoka katika version iliyopita. Lakini kwa vile hatuna version kwa sasa, sisi ndo kwanza tumeanza, hakuna version tuliyoitengeneza, just tutakwenda kuona tupo na new file. Bas ndo kitu ambacho tutakwenda kukiona. Sasa labda tuweze kuclick enter hapa tuweze kuona. So umeona hapa kuna vitu kidogo vya kuzingatia. Unaona hizi file mbili, I mean hii file ya config.js na hili folder la src ambao vinapatikana katika folder la project yetu. Vitu hivi vinaonyesha kuwa hapa ni new. Okay? Maana yake nini? Hakuna changes ambazo zimefanyika wala hakuna version ambayo tunaitumia kwa sasa hapa. Lakini pia ukiangalia hapa untracked files, folder na faili yetu haipo tracked, na hii ni kwa sababu hatupo na version history kwa sasa, na ndio kwanza tumeanza, na nitakwenda kufahamisha jinsi ya kutengeneza hiyo version na kupata hiyo version history muda sio mrefu katika video hii hii. So hiyo git status ndio itatuwezesha sisi kuweza kuona hizo change ambazo zitafanyika kutokea katika version iliyopita. Lakini kwa vile hatuna version kwa sasa, just tutakwenda kuona tupo na new file tu kama hivi ambavyo tumeona. Naomba unielewe vizuri hapo. Sasa kitu ambacho kinafuata hapa ni kuweza kutengeneza hiyo version yetu ya kwanza kabisa. So kuna hizi hatua mbili ambazo tutazifanya katika kutengeneza hiyo version kwa mara ya kwanza. Hatua ya kwanza ni kuweza kuchagua mabadiliko gani tunahitaji katika version yetu ijayo. Na kufanya hivyo tutatumia command ambayo inasomeka git add. Kwa hiyo kuna hii command ambayo inasomeka git add. So kwa kupitia command hii Git inakwenda kuturuhusu sisi kuchagua mabadiliko tunayohitaji katika version yetu inayofuata. Hivyo sio lazima kuwa na vyote hivi files na folder katika version yetu hiyo, kama umenielewa vizuri. Tunaweza tukachukua tu faili yetu ya config.js na kuweza kuadd kama hivi ambavyo unaona hapa git add, then unaandika hilo jina la faili yako ambayo ni config.js. Maana sio lazima kuchukua vitu vyote vilivyokuwemo ndani ya hiyo project. Just unaweza kudeal na file moja tu ama folder moja. Na vile vile kwa mfano pengine unahitaji kuchukua hii src, hili ni folder, manake faili zote ambazo zitakuwemo ndani ya hili folder zitakuwa zina tracked na hii version ambayo tunakwenda kuitengeneza. So unatakiwa uwe makini na uzingatie katika hii issue hapa, sio lazima uweze kuadd a project nzima. Lakini sasa sisi tunahitaji kuweza kuadd project nzima. Kuweza kufanya hivyo, kwa vile tumo ndani ya hii project yetu, kama unavyoona hapa katika pasi yetu tumo ndani humu. Maanake hapa tukiandika tu shortcut kwa kuandika dot, tayari sisi hii dot inamaanisha current folder ambayo hiyo command ina run. Kwa hiyo folder na file zote zitakazokuwemo humo basi zitakwenda kuwa added. Okay? Nadhani umeweza kunielewa hapo. Kwa hiyo instead ya kutumia jina la file ama folder kufanya kitu kimoja kimoja, sisi tunahitaji vyote ambavyo vimo ndani ya project yetu, na ndio maana tumetumia dot, na hii ina act as a current folder ambayo command hii tukirun hapa basi tutaweza kuadd zile files na folder zote ambazo zimo ndani ya hiyo project yetu. Kwa nita click enter mimi, na tayari kama hivi ambavyo unaona imekuwa added zile files zetu na folder zetu zote zilizokuwemo ndani ya current folder hii ambapo tupo, na kuweza kuona just tunatumia ile command ya git status. Kwa nitaandika git status, nita click enter. So na sasa kama unavyoona hapa imekuja tofauti kidogo, tofauti na pale awali tulipotumia command hii ya git status. Sasa hivi kama unavyoona tupo na two new file ambazo zipo tayari kuwekwa katika version history yetu. Unaona hizi file, new file hapa inasomeka hivyo. Mwanzoni haikuwa ikisomeka hivyo, mwanzoni ilikuwa inaonekana hivi nyekundu, lakini sasa hivi zipo na rangi ya kijani zikisomeka hapa two new files, na ile untracked files haipo sasa hivi, just inasomeka change to be committed. Hii commit ni terminology ambayo inatumika katika Git.
Ikiwakilisha version. Sisi huku tunatumia version sasa hivi kwa sababu just tuweze kufahamiana tu kwa haya mafunzo ya awali, lakini baadaye utakuja kunisikia mimi nikiwa nasema commit nikimaanisha hizo version. Okay, kwa hiyo change to be committed, tayari change zipo tayari kwa ajili ya kuwa committed. Okay, bado hatujatengeneza version hapa, just tumeziandaa tu zile files na folder zetu kwa ajili ya kwenda kuziekea katika hiyo version tunahitaji kwenda kuitengeneza. Sasa kutengeneza git version tutakwenda kutumia command nyingine ambayo ni hii sasa, git commit -m, tunaweka message yetu ambayo itahusiana ama tutaielezea kuhusu hiyo version ambayo tunaenda kuifanya. Okay, kwa hiyo hapa mimi nitaandika command nyingine hii ambayo ni git, then inafuata neno commit, kisha unaacha space, unaandika -m message. Kama una message unahitaji kuweka, unaweka double quotation zako. Ndani ya double quotation unaweka ujumbe ambao unahusiana pengine na hizo changes ulizozifanya ama zinahusiana na hiyo version ambayo unakwenda kuitengeneza. Kwa hapa just mimi nitaandika tu version 1. Okay, simple message tu ya kawaida. Baada ya hapo nikiclick enter, tayari nimeshaweza kutengeneza version. Lakini ukiangalia kuna some error hapa tumeletewa. Kwa vile tunatumia sisi PowerShell, tumeletewa hii error fatal unable to auto detect email address. Umeona? Kwa hiyo itatubidi tuweze kuconfig email yetu na pia tuweze kuweka username. Kwa hiyo hapa cha kufanya, ukipata error kama hii, andika git, unaona mstari hapa, git config global user email mpaka hapa, alafu hapo utaandika email yako na kisha chini hivyo hivyo git config global username utaandika jina lako hapa. So mimi nitaandika hapa, wacha niweze kuweka vizuri uweze kuona vizuri nitakavyokuwa naandika. Okay, kwa hiyo git config minus minus global user dot email, okay, double quotation hapa naandika email yangu sasa. Tuisogeze kidogo, nitaandika email yangu, just andika tu kama hivi ambavyo mimi nafanya, then baada hapo click enter, naandika na hiyo username git config minus minus global user dot name, then double quotation Mohamed Hafidh, click enter. Tayari tumeweza kukamilisha hivyo, na tunarudia ile command yetu ya kuweza kutengeneza version. Kwa hiyo git commit minus m, naweka double quotation kwa ajili ya message hapa version 1. Okay, hii minus m just ni kuelezea tu hii version yetu imekusanya ujumbe huu hapa. Okay, version 1, click enter, na tayari sasa hivi umeona two files changed, for insertion, create mode. Kuna some information hapa zimejitengeneza, atakuja kuzielezea katika video ambayo itafuata. Leo nilihitaji tu kufahamisha baadhi ya hizi command na hizi terminology ambazo zinatumika na namna gani ya kutengeneza a version kwa mara ya kwanza. So hapa tayari tumeweza kutengeneza version kwa mara ya kwanza, na tutakwenda kuona jinsi gani ambavyo tutaweza kuona hii version tuliyotengeneza katika version history ama commit history na kuweza kufahamiana vizuri zaidi. Kama kuna sehemu ambayo unahisi hujanielewa vizuri, pengine sijaielezea vizuri, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment, ama kama umepata error unaweza kuniambia pia, tukaweza kusaidiana. Nadhani katika video hii ya leo sina la ziada, tuishie hapa. Tumeweza kupeana baadhi ya concept muhimu, baadhi ya hizi command zinavyotumika. Kwa hiyo tukutane katika video ijayo baada ya kumaliza video hii kuweza kutengeneza version kwa mara ya kwanza katika project yetu. Asante sana, subscribe YouTube channel yangu, like video hii, share na wengine wapate kujifunza. Usikose video inayofuata. Hey, mambo vipi? Tunaendelea na kujifunza Git, na katika video hii ya leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kuweza kuona version history ama commit history Na kuona zile commit zote ambazo tumezifanya katika project yetu. Lakini kabla ya hapo nimeweza kutengeneza project nyingine ambayo inafanana na ile ambayo ya awali tuliweza kuitumia katika video mbili tatu zilizopita. Na lengo la kuweza kutumia project hii mpya ni kuweza kukuonesha vile vitu vyote ambavyo tumevifanya katika video mbili tatu ambazo tumejifunza. Nahitaji kuweza kukazia baadhi ya command the way ambavyo zinatumika na kitu gani ambacho kinafanyika katika zile command ambazo tumezitumia katika video iliyopita. So moja kwa moja nimefungua hapa command line yangu ambayo ni PowerShell. Kwa sisi watumiaji wa Windows tunatumia hiyo kama tulivyotangulia kutumia katika video iliyopita. So hapa itanibidi niingie moja kwa moja katika project yangu, nifuate path ambayo itanipeleka ndani ya folder yangu ya project ili kuweza kuweka Git ndani yake na kuweza kuinteract na kutumia command za Git nikiwa ndani ya project yangu. So kila mtu anajua sehemu ambayo amehifadhia folder yake ya hiyo project. Mimi ya kwangu naifuata tu kwa kupitia path hii na moja kwa moja nitaweza kuipata. So desktop nimeweka katika desktop, lakini jina la project yangu nimeita kama project hivyo hivyo. So baada ya hapo nitaingia na nikiweza kulisti hapa, tumia command ya ls, naona kuna folder ya src, kuna na file ya config.js na ndo hivyo ambavyo vinapatikana katika hiyo project yangu. So acha niweze ku clear screen yangu ya hii command line yangu cls, natumia command hiyo, then tayari nimo ndani ya folder yangu ya project. So sasa hivi nikitumia ile command ya git status ambayo tulitumia huko katika video zilizopita na tuliweza kufahamishana inafanya kazi gani. Nikiclick enter tayari inaniambia ni fatal not a git repository ambayo inapatikana katika hii folder yangu ya project yangu. Na ni kweli kwa sababu hii sio project ambayo nimeiacha ambayo tumemaliza katika ile video iliyopita. Hii ni project nyingine ambayo nimeitengeneza na sikuweza kuinitialize Git, sikuweza kuiset up Git ndani ya hii project, na ndio maana haitambulikani baada ya kuweka git status. So kitu cha mwanzo ambacho utatakiwa kukifanya katika project yako ni kuinitialize Git na kuweza kutengeneza ile tracked system ama hiyo version control kwa kupitia hii Git ambayo itaweza kuhifadhi zile version zako mbalimbali katika hiyo project yako. So hapa nitatengeneza hiyo git initialization kwa kuandika command hii ya git. Nadhani unaikumbuka hii command ambapo init, okay, init then click enter, na tayari initialized empty git repository katika project folder yangu hii. Na ukiangalia hapa kuna hii .git. Hii ndio git folder ambayo imeenda kutengenezwa, lakini inakuwa hidden, inakuwa haionekani, lakini tayari inakuwemo hii ambayo inaenda kutrack zile files na folder zetu katika hiyo project yetu. So ili kuweza kuona hii nitakuonesha baadaye namna gani ya kuweza kuona hii folder ambayo inakuwa hidden katika hii project yetu baada ya kuinitialize Git na kuziona zile subfolder zingine ambazo zinapatikana ndani ya folder hii. So baada ya kuweza kuinitialize Git, sasa hivi nikitumia ile command niliyotumia awali ya git status, utaona kuna tofauti. Tayari inaniambia on branch master no commit yet, hatukufanya commit yoyote ama hatukutengeneza version yoyote ya project yetu, na ndio maana tunaomba no commit yet. Ninapozungumzia commit, ninapozungumzia version, namaanisha kitu hicho hicho kimoja. Commit ni terminology ambayo inatumika katika Git, lakini tulikuwa tunatumia neno version kwa ajili ya kuweza kufahamiana kwanza kabla ya kutumia hii terminology ya commit. So utakapokuwa unanisikia nikiongelea kuhusiana na commit history ama commit, ni hicho hicho tunamaanisha version, kwa wale ambao kidogo pengine itawasumbua hili neno commit, lakini sana nitakuwa nikitumia hili kwa vile tayari tunazifahamu hizi terminology mbili tatu ambazo tumeanza nazo. So na ukiangalia hapa inasomeka untracked files, bado hatujatengeneza version yoyote katika project yetu, bado iko vile vile, hatuja make change kitu chochote. Na hapa kuna file zetu ambazo zinapatikana katika hii project yetu. Kuna faili hii ya config.js na kuna hii folder ambayo ndani yake kuna faili ya index. Okay? So hapa wacha ni clear screen yangu CLS. Unaweza kutumia command hiyo kama hiyo command line yako tayari ina makorokoro mingi na uka clear screen na ukapata screen ambayo safi kama hivi, inaanza juu kabisa. So baada ya kuinitialize Git, kitu ambacho kinafuata hapa ni kwenda kutengeneza sasa version. Okay?
ama tunaenda kutengeneza ile commit. Na commit hii tunatengeneza inatokea sometime unafanya change fulani katika project yako na unahitaji utengeneze version ambayo ikitokea pengine ulifanya mistake huko na hiyo version yako uliotengeneza imeharibika, una uwezo wa kurudi version ya nyuma na ukaanza pale ambapo ilikuwa iko fresh project yako. Nadhani tuliweza kuelezana katika video zilizopita. So video hii ya leo na kazia tu hapa ili kufikia katika kipengele ambacho tumekusudia kufahamishana leo, kipengele cha kuweza kuview history ya commit zako ambazo utakuwa umezifanya katika hiyo project. So kuweza kutengeneza commit ama version, mara ya kwanza itatubidi hapa kwanza tuweze ku add file ama folder ama ile directory ambayo tunahitaji kuiweka katika latest version ambayo tutakwenda kuitengeneza. Na tukasema kuwa tunapohitaji kuweza kuadd tunatumia command ya git add, then hapa inafuata file, jina la file inamaanisha ama folder. Mfano hapa tuko na folder ya src, lakini pia tuko na file ya config.js. Sasa una uwezo hapa wa kuandika git add config.js, ikawa unaiset hii file ya config.js tayari kwa ajili ya kufanyiwa commit katika hiyo version ambayo unahitaji kutengeneza, kama huhitaji kuifanyia project nzima. Lakini pia una uwezo wa kuweka hii folder ya src na zile file zote zilizomo ndani ya hii folder ama zile subfolder, basi zote nazo zitakuwa zinaingia katika hiyo commit ambayo utakuja kuifanya. Lakini kama unahitaji kufanya project yako nzima, una uwezo wa ku click dot ambayo hii inawakilisha current directory, na kwa vile sisi tumo ndani ya project yetu, basi tutakapoandika tu git add dot, maana yake project yetu nzima itakuwa tayari kwa ajili ya kufanyiwa committed. Okay? So baada ya hapo mimi nitatumia hii dot kwa sababu nahitaji kutumia version ya latest ambayo nitaiweka iwe inachukua project nzima. So nita click enter na tayari tumeshaiweka katika stage ambayo tayari kwa ajili ya kufanyiwa committed. Sasa kinachofuata ni kuifanyia committed ama kuitengeneza hiyo version ya kwanza. So kuweza kutengeneza version kwa mara ya kwanza tunatumia git, then tunaandika neno commit, kisha tunaacha space, tunaandika minus m, kisha tunaacha space, tunaandika double quotations. Ndani ya double quotation inafuata message ama maelezo. Maelezo kuhusiana na nini? Hiyo change ambayo umeifanya, pengine unahitaji kuweza kuweka, pengine version hii ijulikane kwa kitu fulani, pengine ulikuwa una solve issue ya login katika project yako, unaweza kuandika hapa login issue katika hii message, umeona, ikawa unajua baadaye pengine nilipokuwa katika version ya login error ama login issue nilikuwa katika version hii ambayo nimeipa jina hii, una uwezo wa kurudi tena. Lakini pia unaweza kutumia tu, kwa mfano, acha tuweke hapa version 1 sisi hii ili tuweze kufahamiana vizuri. Nitaita hivyo tu version 1, lakini just ni message, unaweza kuweka message yoyote ambayo itatambulisha hiyo version ya kwanza ama hiyo commit ya kwanza. Then baada ya hapo uta click enter. Okay, tayari imekuwa generated ama imetengenezwa version ya kwanza, na unaona hapa two files changed, four insertion, four insertion kwa sababu tupo na mistari minne hii. Katika hii config.js ipo mistari miwili, lakini katika index.js ipo miwili, na ndio maana four insertions. Lakini two files changed ndio hii file ya index.js na config.js. Kwa hiyo imekuwa created config.js na hii src file ya index.js ambazo zinapatikana katika hii project yetu. So nimetumia mstari huu, zingatia git commit -m, hapo unaweka jina la hiyo version yako ambayo unaenda kuitengeneza latest. So tayari tumeshatengeneza version ya kwanza hapa. Okay, kuweza kuona hiyo version ambayo umeitengeneza, ndo tunakuja sasa katika hicho kipengele cha leo, jinsi ya kuona history ya zile version utakazokuwa umezitengeneza ama committed ambazo utakuwa umezifanya katika hiyo project yako. Ni simple tu kwa kuandika git then ukaandika neno log, hivyo tu. Command hii ndio ambayo inatumika kuweza kuona ile version history. So ukiclick enter, Tayari utaiona hapa version zote ambazo uliwahi kuzitengeneza. Pengine ulifanya change fulani katika project yako, tutakwenda kuona muda si mrefu hapa, ukatengeneza version nyingine. Pengine uliweza ku add file nyingine ama uliweza kufuta na ukatengeneza version nyingine pia. Kwa hiyo zote utakuja kuziona kwa kupitia hii command ya git log itakupatia. Kwa vile sisi tumetengeneza commit moja tu ama tumetengeneza version moja tu, na ndio maana tunaiona hapa. Sasa hapa unaona kuna neno commit ya kwanza na hapa kunafuata nambari na herufi mchanganyiko. Hii inaitwa commit hash. Ina matumizi yake, tutakuja kuiona muda sio mrefu. Then kuna author. Author ni yule mtu ambaye amefanya hiyo commit ama amefanya hiyo kutengeneza hiyo version. Kwa hiyo kama mko as a team mnafanya kazi pamoja kwenye project fulani na mna share, okay? Kwa hiyo yule ambaye ata commit na kufanya change fulani katika hiyo project kwa muda huo, wale wengine watakuwa na uwezo wa kuona ni nani ambaye amefanya kupitia hii username Mohamed Hafidh kwangu hapa, lakini na email ya huyo mtu ambaye amefanya commit. Na vitu hivi kwa mara ya kwanza utakapokuwa unafanya Git katika kompyuta yako, tuliona katika video iliyopita kule, tuliweza kuambiwa tuweze ku login, tuweze kuweka username na tuweze kuweka email na tukaweza kufanya. Kama hujaangalia video zilizopita, ni vizuri ukaangalia video zilizopita na kisha ukaendelea na video hii, kwa sababu kuna vitu kule ambavyo tumevifanya. Okay, na ukiona hii Mohamed Hafidh imekaa hapa tayari, tuliweza kuingiza kule username, tulihitajika kufanya hivyo na email. Na hivi ndivyo ambavyo vinakwenda kutumika hapa, lakini pia utawekewa na tarehe, mwaka, siku, dakika, saa ambayo umefanya commit hiyo ama commit hiyo iliweza kufanyika, na yule mtu utaweza kumjua. Vitu vingine ambavyo unaviona hapo utavifahamu baadaye tutakapokuwa tunaendelea kujifunza. Na hii version 1 ni hii message ambayo tuliiweka hapa. Kwa hiyo kama wewe uliweza ku make change katika project yako, pengine uliweza kuedit katika CSS, unaweza ukaweka hapa message yoyote ambayo itakutambulisha version hiyo ulikuwa unafanya kitu gani. Okay? So sisi hapa tuliweka tu version 1 ambayo ni hii. So hapo utakuwa tayari umeweza kuona ile history ya commit zako ambazo umezifanya, lakini pia tunasema kwa upande mwingine ile version ambazo umezitengeneza katika hiyo project yako. So wacha nikuonyeshe kitu hapa. Mfano unahitaji sasa kuedit hiyo commit ambayo umeifanya, kwa sababu hapa unapofanya change yoyote huku katika project yako, utakapofanya commit unaenda kutengeneza commit nyingine ama version nyingine. Tutaenda kuona itafanya muda sio mrefu, lakini sasa inatokezea ulisahau kitu na unahitaji kurekebisha katika commit hii hii uliofanya ama uliotengeneza ambayo ni latest. Unaweza kufanya hivyo. Kuna command ambayo inatumika, wacha nikuoneshe hapa. So utakuja hapa utaandika kama kawaida git add, okay, then utaweka dot kama kawaida, full project yako unahitaji uweke katika stage ambayo tayari kwa ajili ya kufanyiwa committed. Click enter. Baada ya hapo andika git commit kama kawaida, kisha andika -m na uweke double quotation, uweke ile message ambayo unahitaji. Sasa sisi tunahitaji hii commit ya huku juu ndio tufanye nayo kazi, tusitengeneze commit nyingine. So hapa teka ile ile version 1 ambayo ni message yetu tuliweka huku juu. Pia una uwezo wa kubadilisha. Kwa mfano uhitaji kuweka message hii version 1, unaweza hapa ndo ukabadilisha hiyo. Pengine wewe hujakosea huku katika project, just hii message tu ambayo umeiweka hapa ndo uhitaji, unahitaji uweke message ambayo inafahamika. Pia unaweza kubadilisha hapa, lakini sisi tutaweka hiyo hiyo version 1. Okay, then double quotation unafunga, kisha unaacha space, unaandika -2 ama dash dash, kisha unaandika neno amend. Umeona ile neno amend? Neno hili ndilo ambalo litaenda kupandikiza sasa katika ile commit ambayo tumefanya, hii latest commit ambayo ipo, change ziweze kupelekwa katika hii commit hii. Nadhani umenielewa, umepata hiyo concept hapa. Hii neno amend ndio ambayo itaenda kufanya kazi hiyo, manake haitoenda kutengeneza commit mpya ama version mpya, just ile ile version ya juu ndio ambayo tunahitaji kurekebisha kitu. Kwa mfano, pengine huku tumefanya change fulani, lakini mwanzo tulipofanya ile commit haikuweza kutokea ama tulisahau kuweza kuingiza lile file. Okay, so baada ya kurekebisha tunahitaji tuiweke katika ile ile latest commit ambayo tumefanya. Kwa hiyo tutatumia hii amend, tuta click enter na tayari unaona Imekuwa changed, iko fresh na imeenda imekuwa inserted katika commit ile ile ya kwanza. Na hata hapo ukiangalia katika version history yako ama commit history, ukiandika git log utaona tupo na commit ile ile moja, haijatengenezwa commit nyingine. So sasa wacha nikuonyeshe jinsi gani ya kuweza kutengeneza commit nyingine ya pili. Okay, kuweza kufanya hivyo, mfano wacha tuje tuweke change huku katika project yetu. Change gani tuweze kuiweka? Wacha tufute hapa 1 tuweke 2, na katika config katika version 1 tuweke 2. Okay? Baada ya hapo njoo zako huku katika command line, tunaenda ku add sasa kutengeneza ile version ya pili, kwa sababu tumefanya change fulani katika project yetu, tunahitaji kutengeneza ile commit ya pili. Kwa kuweza kufanya hivyo, kama kawaida utaanza na git add. Tunahitaji full project yetu iwe tayari kwa ajili ya kuweza kufanyiwa committed. So hapa na click enter, then baada ya hapo tutaandika git, tutaweka commit -m, kisha hapa tutaweka message yetu ambayo hapa wacha tuweke version 2, hii itakuwa tutaweka version 2 double quotation, tayari tuta click enter na tayari 2 file changed, 2 insertions, 2 deletions, lakini version ni ya pili message yetu tuliweka. Na hapa nikitumia command ya git log utaona tuna commit mbili sasa hivi badala ya moja kama tulivyokuwa tunaona huku juu. So acha nikuoneshe hapa, nita clear screen yangu CLS. So nitaandika git log, click enter, na tayari unaona sasa hivi tuko na commit mbili tumeweza kufanya katika project yetu hii. Commit ya kwanza, ya pili, na hizi commit hash zinatofautiana. Tutakuja kuonesha wapi ambapo zinatumika pia. Na hii ya pili tuliweka message version 2, lakini ya kwanza version 1, ya kama hivi ambavyo unaona. Na yule ambaye amefanya commit ni huyu Mohamed Hafidh, lakini pia na tarehe na muda ambao hiyo commit imefanyika. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuangalia commit history yako ama version history ya hiyo project yako. Nadhani utakuwa umeweza kujifunza kitu hapo. Tumezungumzia leo kuhusiana na hii git log command hii ambayo inatuwezesha sisi kuweza kuona ile version history yetu. So kwa leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea na kipengele kingine katika video ambayo inafuata, na ningeomba kama una maoni yoyote unaambia katika sehemu ya comment, lakini pia kama kuna sehemu hamjanifahamu vizuri, basi ni vizuri tukaweza kuambizana katika sehemu ya comment ya maoni ili kuweza kufahamishana vizuri na kila mtu aweze kuelewa hichi kitu ambacho kinakwenda kwa jina la Git, the way ambavyo kinatumika na kinavyofanya kazi katika kutrack zile change na kuweka ile version control katika project zetu. So asante sana, like video hii, share na wengine, usikose video ambayo itafuata. Tutakuja kujifunza kitu kingine ambacho ni kizuri sana na kitakusaidia sana, ambacho kinapatikana katika VS Code Editor. So asante sana.
Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Git, na katika video hii ya leo nitakwenda kukuonyesha namna gani ya kuweza kuvisualize Git tracking ndani ya Visual Studio Code, kuweza kuona zile change ambazo zimefanyika ambazo Git zimeweza kutrack na kuweza kuona baadhi ya features ambazo tunaweza kuzitumia katika kuinteract na Git. Tayari Visual Studio Code inatuwezesha kuweza kufanya hivyo. So tayari project yangu ipo wazi hapa, nimeifungua katika editor yangu ya Visual Studio Code, na ni ile ile project ambayo tunaitumia katika video zilizopita, tumeitumia na ndio hiyo ambayo tunaendelea nayo. So moja kwa moja ili kuweza kufika katika ile Git tracking ama source control ambayo unaitumia katika hiyo project yako, kuna hii icon hapa pembeni huku inaonekana kama ya branch hivi. Hii ndio icon ya Git katika Visual Studio Code. Utaklik hapo na itafunguka kama hivi ambavyo unaona. Hii kukliki tu hapa kuingia katika upande huu wa hii source control ni sawa na katika hii command line yetu tulipokuwa tunaandika git status. Hichi kitendo tulichokifanya tu hapa ni sawa na katika command line kuandika git status. Sasa unaona sasa inakuja kuturahisishia sisi Visual Studio Code
Instead ya kutumia command line katika baadhi ya vitu, na uwezo wa kuinteract na Git repo yako huku huku ukiwa katika editor yako. So utakapo click enter hapa, hizi information unazozipata hapa ni sawa na hapa the way ambavyo unaona katika hii source control tulipoingia. So hapa inatuambia nothing to commit, working tree clean, na ndio hivyo ambavyo hapa tunaona hakuna kitu chochote kwa sasa, na kwa vile tu hatukuweka change yoyote katika hii project yetu, lakini tukifanya change nitakuonesha hapa, utaona kuna mabadiliko ama kuna vitu vitaongezeka hapa. So wacha tuweze kuoneshana the way ambavyo inafanya kazi hii Git tracking ndani ya Visual Studio Code. Wacha tuweze kuweka mabadiliko kidogo katika hizi file zetu. Mfano katika index.js nimeingia hapa katika version 2, katika hii message nitafuta na nitaandika 3, manake hapo tayari nimeshafanya change. Na kama nimefanya change, madhali tumeweza kuinitialize Git, manake Git ina track change zetu katika hii project yangu, basi moja kwa moja tayari unaona hapa hii index.js inaonekana katika hii source control na Git ina track, imetrack ile change ambayo tumeifanya ambayo ni version 3, wakati mwanzoni ilikuwa version 2. Na kuweza kuona change gani ambayo imefanyika hapo, una uwezo wa kuclick tu hii file yako hapa, pap, zikafunguka bale mbili kama hizi. Hii ndio ilikuwa ya kwanza, lakini baada ya kufanya change imekuwa hii. Kwa hiyo version 2 ndio ilikuwa ya awali katika version iliyopita, lakini hii version 3 ndio tumeweza kuweka change. So hapa bado haijawa kwa ajili ya kufanyiwa commit. Kwa mfano tulipokuwa tunafanya change kule na tunahitaji kutengeneza version nyingine baada ya kufanya change, pengine tulikuwa tunatumia ile command ya git add kama unakumbuka, kabla ya kuweza kufanya git commit. Sasa git add katika Visual Studio Code unaweza kufanya pia kwa kuclick hii alama ya plus katika hii file hapa, unaona index.js. Utakapo click hii alama ya hii plus, basi unaenda kuifanya hii faili hapa ikae tayari kwa ajili ya kufanyiwa commit. Kwa mfano katika command line, labda nikuoneshe, tulikuwa tukifanya hivi git okay add, kisha tunaacha space, tunaandika file name yetu ambayo tunahitaji kuiweka katika stage tayari kwa ajili ya kufanyiwa commit. Lakini vile vile tulikuwa tukitumia dot. Nadhani unakumbuka kama umeshaangalia video zilizopita. Sasa ni sawa na hapa, kwa vile hapa tuko na faili hii moja ambayo tumeifanyia change na tunahitaji hiyo ndio ambayo ikapelekwe katika ile latest version ambayo tutaenda kuicreate, basi hii index.js ndio ambayo tutaiandika hapa instead ya dot, kwa hiyo itakuwa index.js. Kwa kitu hichi ni sawa na kuclick hii alama ya plus hapo. Utakapo click enter huku ni sawa na kuclick hii alama ya plus hapa, maana yake itakuwa tayari kwa ajili ya kufanyiwa commit. Okay, nadhani unaweza kunielewa hapo. Na kama ikitokea kuna file zaidi ya moja hapa, pengine na hii ya config.js ulifanya change, itakuja itasoma hapo. Kwa mfano, acha nikuoneshe katika hii config.js pia katika version niweke 3. Okay, na tayari utaona ina display hapa, manake kuna change mbili zimefanyika katika hizi file mbili, na nikiclick hapa itafunguka nayo itaonyesha. Kwa hiyo config.js mwanzo ilikuwa ni 2, lakini imefanywa change imekuwa 3. Kwa hiyo Git imetrack zile change, na kuweza ku-add una click hapa katika hii alama ya plus, lakini katika command line tulikuwa tukiandika jina la hiyo file, mfano config.js. Kama unahitaji zote hizi ama directory nzima kuweza ku-add kwa ajili ya version ambayo itafuata kuweza kuicommit, basi tutaandika hapa dot, na huku ni sawa na kuclick hapa juu plus hii ambayo itakusanya zote hizi files zilizokuwepo hapa ambazo zimefanywa change. Nadhani umeweza kuona the way ambavyo VS Code Editor imekuja kuturahisishia kwa kutuletea hizi features mbalimbali. Pia kuna hii button ya commit imekuja huku juu, na hapa kuna kitu message. Nadhani unakumbuka tulipokuwa tunaandika kule git commit katika video zilizopita -m, alafu tunaweka message yetu kisha tuna commit. Nadhani unakumbuka. Sasa hapa sehemu ya message ni sawa na kuandika message huku juu, lakini commit hii ni sawa na hii command ya git commit hapa kwa kuclick hii button ya commit. Nadhani umeweza kuona the way ambavyo tunaweza kutumia huku kuweza kufanya mambo yote haya na kwa urahisi zaidi. So kwa wale ambao Hawapendelee kutumia command line, basi nadhani njia hii watakuwa wakiitumia mara kwa mara. Na pia kuna hizi icon nyingine hapa, kuna open file, kuna hii discard change, zote zina kazi yake. Hii discard change unakwenda kuondoa hiyo change ambayo imefanyika, lakini hii open file ndio inaenda kufungua file na kuona zile change ambazo zimefanyika katika hiyo file. Na kuna vitu vingine hapa ambavyo ni muhimu kuweza kuvifahamu, tutakuja kufahamishana katika video ambayo itafuata. Leo just nilihitaji tu kuweza kukuonesha namna gani ya kuvisualize Git tracking ndani ya Visual Studio Code. So katika video ambayo itafuata kuna vitu muhimu sana hapa hapa katika Visual Studio Code ambavyo utahitajika kuweza kuvifanya na kuweza kuvijua. Kwa mfano, ukisha click hapa katika hii alama ya plus, okay, maana yake unaipeleka katika stage change. Hapa ipo katika hii change ama tunasema working area, lakini utakapo click katika hii alama plus unaipeleka katika stage change. Okay, sasa katika hiyo stage change maana yake ndio inakuwa tayari kwa ajili ya kufanywa commit. Maelezo hayo na kuweza kuoneshana vitu hivyo tutaoneshana katika video ambayo itafuata. Leo nadhani tuishie hapa katika video hii. Hiyo hiyo concept ambayo umeipata ndogo katika video hii, basi ifanyie kazi, practice huko. Kama una maswali yoyote unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment, na nadhani tumeweza kuelewana kidogo. So usikose video ambayo itafuata. Subscribe channel yangu ya YouTube kama bado hujasubscribe, like video hii, share na wengine nao wapate kujifunza. Asante sana. Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Git, na natumai sote ambao tumefika katika video hii tumeshaangalia video iliyopita, na kama bado kuna mtu ambaye hajaangalia, ningeomba akaangalia video iliyopita, kwa sababu video hii itategemeana na baadhi ya vitu ambavyo tumejifunza katika video iliyopita. So kama huvifahamu itakuwa ngumu kwako kuweza kunielewa. Na tulisema katika video ile iliyopita kuwa video hii tutakuja kujifunza kuhusiana na staging area, lakini pia kuhusiana na working area na kuona baadhi ya features nyingine ambazo hatukuzigusia katika video iliyopita katika Visual Studio Code yetu, tukiwa tuna interact na ile Git repo yetu ama tuna visualize ile Git tracking tukiwa katika editor yetu. So moja kwa moja ukisikia kitu stage area, ni ile sehemu ambayo zitakaa zile faili zako zote ambazo umezifanyia change fulani na Git zimetrack hizo change, lakini tayari umeshatumia ile command ya git add katika hizo files ama hizo directory, ndizo ambazo zitakaa katika stage area. Manake file zote ambazo zitakuwepo katika stage area zitakuwa tayari kwa ajili ya kufanyiwa commit katika hiyo project yako. Okay? Na kuna hii nyingine ambayo ni working area. Sasa sehemu hii zile change zote utakazofanya katika baadhi ya files za project yako, zile files zako zitakwenda kukaa katika hii working area. Okay? Lakini sasa hii working area utakapofanya commit, zile files hazitoenda kufanywa commit kwa sababu bado hazijafika katika stage area. Sasa ili utoke katika working area na upeleke zile files katika staging area, itakubidi utumie ile git add command. Nadhani tunaielewa. Labda nikuoneshe tukiwa katika Visual Studio Code hapa. Kwa sasa kama unakumbuka katika video iliyopita tulifikia kuweza kuweka baadhi ya change katika hizi file zetu index.js na hii config.js, tukaweza kuona zimekuja zimewekwa katika hii sehemu inayosomeka change, file zetu mbili hizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Git tayari imetrack kuna changes zimefanyika katika hii project na change ambazo zimefanyika zipo katika file hii na hii. Na tukaweza kuona, na ukiklik hapo unaonyeshwa change ambayo imetokea ilikuwa ipo katika version 2 katika hii message, lakini tumeweka version 3. So hapa ndio hiyo sehemu ambayo inajulikana working area. File zako zote ambazo utakuwa umeziweka change fulani, umefanya mabadiliko fulani, zitakuja zita display hapa. Lakini hapa bado hujatumia ile command ya git add kwa ajili ya kuzipeleka katika staging area kwa ajili ya kuzifanyia commit na kutengeneza ile latest version ambayo unahitaji kuitengeneza, ama tunasema next version. So vipi utaweza kuipeleka katika hiyo staging area na tayari kwa ajili ya kuicommit? Kuna hizi alama za plus hapa. Alama hizi za plus katika hizi files zinamaanisha ni kama ile command unatumia katika command line ya git add. Ndio hizi alama za plus katika hizi files. Sasa unapoandika git add katika command line ukaandika jina la file, mfano config.js, Basi ni sawa na katika Visual Studio Code ukaja ukaclick katika hii alama plus katika faili hii tu ya config.js. Lakini unapoandika ile dot ambayo tumekuwa tukitumia mara kwa mara ichukue directory nzima ama ile project nzima, unakuja una click hapa katika hii plus ambayo inakusanya faili zote zitakazokuwepo katika working area. Hapo utakapokuwa na project kubwa, inaweza ukawa umeweka change katika files zaidi ya 10, okay, au zaidi ya 20. Sasa zile files zote zitakaa hapa. Sasa kuliko kuweza kuweka moja moja, basi una uwezo wa kuclick katika hii plus hapa juu na ikafanya na ikazipeleka hizi file zako zote katika staging area. Kwa mfano, wacha ni click mimi hii alama ya plus hapa, na utaona sasa hivi faili zangu zilizokuwepo hapa katika sehemu ya hii ya change ambayo ni working area, sasa hivi zote zimepelekwa katika staging area tayari kwa ajili ya kufanyiwa commit. Sasa kitu hicho ambacho tumekifanya katika command line ni sawa na kufanya hivi. Nadhani utakuwa umeweza kunielewa. Sasa unaona hizi sasa hivi zipo huku juu, mwanzo zilikuwepo hapa. Wacha niweze kukuonyesha kitu kingine hapa ambacho ni muhimu kuweza kukifahamu. So tayari sasa hivi kwa ajili ya kufanyiwa commit, okay? Na hazipo katika working area. Kwa hapa moja kwa moja una uwezo wa kufanya commit kwa kuclick katika hii button ya commit hapa, lakini una uwezo wa kuweka message hiyo commit yako inahusiana na nini. Tunafahamu, tumeshajifunza kitu hicho kwa kupitia command line. Tulikuwa tukiandika sisi huku git, alafu tukiweka commit, okay, alafu tukiweka -m, tukiweka message yetu pengine kitu fulani, okay, tukafunga message yetu na kuclick enter. Kwa hiyo zile files zote ambazo zipo katika stage area zitakuwa commit katika ile next version. Nadhani tunaelewa kitu hicho. So ni sawa na katika huku Visual Studio Code kuclick hii commit na hizi files zote zitakuwa committed katika ile next version. Sasa kuna kitu kimoja wacha niweze kukufahamisha ili usije ukajichanganya. Let's say tunaongeza change nyingine katika hii file ya config.js hapa. Kwa nitakuja katika config.js katika hii version 3 nitaacha space, nitaandika updated. Umeona tumefanya change, maana yake tayari ile config.js kuna change nyingine tumeifanya, itakuja itakaa katika working area. Lakini ukiangalia katika working area kuna config.js na huku juu kuna config.js. Ndiyo, kwa sababu Git inakwenda ku track change, haiendi ku track files. Kwa utakapoweka change basi itakuwa track. Sasa ili kuweza kuiadd hii ije katika stage area, na utaklik hii alama ya plus hapa na itaungana na zile change nyingine zilizofanyika, na kama hivi ambavyo unaona sasa hivi faili zetu ziko hapa na utakuwa na uwezo wa kufanya commit. Sasa ukiachilia kuweza kufanya commit, kwa mfano unahitaji sasa usifanye commit kwanza, uzitoe hizi faili zako ambazo zipo katika stage area kuzirudisha katika working area. Unawezaje kufanya hivyo? Unaona hapa sasa hivi imechange, imekuwa alama ya minus. Maanake una unstage ukiklik hii alama ya minus hapa. Huku chini katika working area tulikuwa tuna plus, lakini katika staging area tuna minus, maanake tunaweza kuzitoa katika stage area tukazirudisha katika working area. So mfano nahitaji kuzirudisha mimi zote hizi, ta click tu hapa katika hii minus ambayo ipo hapa juu katika stage change, na zote zitaondoka, zitarudi katika working area. Na katika command line kuweza kufanya hivyo ni simple, ni kuweza kutumia hii command ya git reset dot. Utakapotumia git reset dot, maana yake hii itaenda kuziondoa sasa kutoka katika ile stage area na kuzirudisha katika working area. Nadhani utakuwa umenielewa hapo. So ni sawa na kukliki hii minus kwa kuandika hivi katika command line git reset dot. Kwa mfano, wacha niweze kutumia huku katika command line alafu uone huku zitakavyorudi katika working area. So git reset, click enter, na tayari unaona unstage change after reset. Tayari hapa config.js na index.js tayari zimekuwa unstaged, na ukija katika Visual Studio Code na kweli zimekuwa katika working area na stage area haina kitu, na ndio maana hatuioni kwa sasa. Kwa kuweza kuzipeleka katika stage area, unaweza kuclick hapa alama hii ya plus, ama ukatumia command line kwa kuandika git add dot, ukazipeleka zote katika stage area zile files ambazo utakuwa umeweka change fulani. So zitakapofika katika stage area zitakuwa tayari kwa ajili ya kufanyiwa commit. Nadhani nimekuwa nikirudia rudia maneno hayo kwa hayo. Lengo langu kubwa uweze kunifahamu, kwa sababu ni vitu ambavyo muhimu kuweza kuvielewa, usije ukajichanganya hapo mbeleni. Kwa Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, nadhani umeweza kunielewa message katika Visual Studio Code. Unaweza kuandika hapa tu, pengine hii iwe version ya 3 let's say, alafu una uwezo wa kucommit tu hapa, ka click commit. Lakini pia unaona hichi kiarrow kilichoelekea chini, ukiclick na kuja more option hapa. Kuna hii commit ambayo tayari default inakuwepo hapa, lakini kuna commit amend. Nadhani wale ambao wameangalia video zilizopita wameona tumeweza kutumia hii command ambayo imetupatia hili neno amend miongoni mwa zile command tulizojifunza huko nyuma katika video zilizopita. Hizi nyingine bado tutakapofika tutaoneshana zaidi, lakini hii amend nadhani tunazifahamu sote. Kwa mfano wewe unahitaji ku make change, lakini hiyo commit unayotaka kuifanya isipelekwe katika next version, version nyingine mpya, just ipelekwe katika version ile ile iliyotoka ama iliyokuwepo pale. Ndo natumia hii commit amend. Maana kama inaenda kuupdateiwa katika version ile ile pale, haendi kutengeneza version mpya ama haendi kupeleka katika next commit. Nadhani utakuwa umenielewa. Kama hujanielewa vizuri, unaweza kurudia katika video zilizopita ukaona amend tuliweza kuitumia wapi kwa kupitia katika command line. So baada ya hapo, nadhani katika video hii ya leo kitu ambacho tumepanga kuweza kuelezana kinatosha. Bila kusahau kuna kitu hapa, kuna hii ambayo ni ya kuweza ku discard all change. Kwa mfano hizi wacha tuzitoe hapa katika unstage kwa kuclick hii minus, na zote zitarudishwa katika working area. So hapa kuna hii discard change, maana yake unaziondoa katika working area, una discard zile change huhitaji ziweze ku take place. Kwa hiyo uta click hapa discard change, so uta click ya discard change, na hii ina command ambayo inatumika katika command line. Kwa mfano katika command line kuweza kufanya hivyo discard, utaandika git, okay, then utaandika checkout, kisha utaandika minus minus ama dash dash, alafu utaandika jina la ile file ambayo unahitaji kudiscard, ama utaandika dot kwa ajili ya kudiscard all. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo, na kama ulivyoona hapa tayari zimekuwa discard. Kwa mfano na hii cha tui discard, na tayari zile change ambazo tuliziweka zimeondolewa katika hizi project zetu. Ukiangalia save config.js imerudi ile ya kwanza version 2, lakini pia index.js imerudi ile version 2. Ile version 3 tuloziweka hazipo, na ile version 3 update haipo kwa sababu tumediscard change. Hiyo ndio Git the way inavyokwenda kutrack zile change na the way ambavyo inafanya version control katika project yako. So like video hii, una maoni yoyote, una maswali yoyote, kuna sehemu hujanifahamu, pengine nimezunguka sana, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment. Share na wengine ili nao wapate kujifunza kuhusiana na Git. Imekuwa ikiwasumbua watu sana, imekuwa watu wakichukua muda sana kuweza kuielewa. Kwa hiyo tunajaribu kufahamishana ili tuweze kuifahamu the way ambavyo tutaweza kuitumia katika project zetu na kuweza kutusaidia. So pia usikose video ambayo itafuata, tutakuja kuendelea na kipengele kingine. Asante sana, tukutane katika video ambayo itafuata. Hey, mambo vipi? Karibu sana. Tunaendelea na kujifunza Git, na katika video hii ya leo kuna vitu kadhaa ambavyo tutakwenda kujifunza. Miongoni mwa hivyo ni kuweza kuona namna gani tunaweza kurestore kodi zetu kutoka katika previous version, lakini pia kuona baadhi ya command ambazo hatukuweza kuzigusia. Vile vile tutagusia kidogo kuhusiana na Git branching. So acha tuende moja kwa moja. Kitu cha kwanza niweze kukuonyesha history ya version ambazo nimetengeneza ama nimeweza kucommit katika project yangu. Kuweza kufanya hivyo tunatumia command ya git log --all kuweza kuona zile commit zote ambazo nimefanya katika project yangu hadi kufika hapa. Click enter, tayari naziona zipo tatu hizi, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ambapo nimezipa message ama majina version 1, version 2, version 3 ili kuweza kufahamiana vizuri. Nadhani unakumbuka tumeweza kufanya vitu hivi katika video zilizopita. Na ukiangalia sasa hivi katika kodi zangu nipo katika version ya 3. Okay? Nadhani unaona hapa. So mimi nahitaji kurudi katika version ya kwanza ambayo ni hii huku. Nitoke kutoka version ya 3 ambapo nipo nirudi katika version ya kwanza. Okay?
Kuweza kufanya hivyo, tumeshafahamishana katika video iliyopita, unatumia command hii ya git checkout. Okay, then hapo unaweka ile commit hash ambayo unahitaji kurudi katika hiyo version. Kwa hiyo mimi nahitaji hii version ya kwanza ndipo ambapo nirudi. Nitaicopy hii commit hash yake. Okay. Baada ya hapo nitaipaste hapa mbele. Then baada ya kuweza kufanya hivyo, maanake tukiclick enter hapa, hizi kodi zetu zitarudi katika version ya kwanza ile ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo hapa mimi nita click enter niweze kuonyesha, na tayari sasa hivi kodi yetu zimerudi katika version ya kwanza, na hapa inasomeka version 1, na hata nikija katika config.js nayo inasomeka version 1 kwa sababu ndio kodi ambazo tulikuwa nazo tulipokuwa katika hii commit ya kwanza. Lakini tulipokuwa commit ya tatu tayari tulikuwa tushafanya change kadhaa hadi kufika katika version ya tatu. Katika hizi message hapo tuliweza kuweka, nadhani unakumbuka kama umeshaangalia video zilizopita. So hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kurudi moja kwa moja katika version fulani. Sasa nikiandika hapa command yangu ya git log, mfano acha niweke cls ku clear screen. So nitaweka git log. Okay, click enter hapa. Umeona sasa hivi kitu ambacho tunakiona, tunaona commit moja tu, na kwa sababu tumetumia command hii ya git log, hatujatumia ile minus minus all kuweza kuona commit zote ambazo tumezifanya, kwa sababu hii itatuonesha zile commit ambayo tupo, zile zinazofuata juu yake hazitoweza kuonekana. Kuweza kuziona zote, wacha tuweke minus minus all hapa, na kama hivi ambavyo unaziona, na kuweza kuhakikisha kama tupo katika version 1 hii commit ya kwanza kabisa ni hili neno head hapa unapoliona. Okay? Sasa katika Git ipo tofauti kidogo na version control zinazotumika katika sehemu nyingine. Kwa mfano katika Google Document, Google Docs kunatumika version control, lakini kule inayotumika, mfano kutoka katika hii version 1 ukitengeneza version nyingine ama ukitengeneza ukicommit ukiwepo katika hii version 1 wakati huku tayari zipo hizi nyingine, inaenda kujitengeneza branch. Na maanisha nini? Wacha nikuoneshe hapa. Mfano umeshatengeneza version 1, version 2, version 3. Halafu ukarudi katika version 1 ukaja ukatengeneza tena version nyingine. Okay? Basi hiyo version hiyo itaenda kujitengeneza branch kama hivi. Wacha niweze kukuonyesha, utaweza kunifahamu vizuri. Hii ni version history katika Git, lakini huku mfano ukifanya kazi zako katika Google Doc, kila unapotengeneza inakuwa inajisave ile version. Ukiweka change inajisave. Sasa huku inapofanya kazi moja kwa moja inaenda kukaa juu ya ile version iliyopita, lakini sisi huku kama upo katika version 1 na tayari ulikuwa umeshaweka version nyingine huku, basi hii ukiweka commit katika version 1 kuweza kusave version nyingine itaenda kujitengeneza branch. Tofauti na huku kama iko katika version 1 just itacopy na kupasting tu na kutengeneza version nyingine, lakini itakaa juu ya ile version ambayo ilimalizikia. Sasa wacha nikuoneshe kitu hichi katika kodi zetu huku katika command line. So kuweza kuona kitu hicho, wacha kwanza tutengeneze ama tu commit kutoka hapa hapa katika version 1 tutengeneze commit nyingine. Mimi nitakuja katika kodi zangu hapa mbele tu nitaandika update. Okay, na katika config.js nitaongezea, nitaweka update. Kwa hiyo itakuwa version 1 update. Baada ya hapo updated. Baada ya hapo nitakuja katika command line yangu nita add, kwa hiyo git add dot kuweza ku add zile change zetu tulizozifanya. Then baada ya hapo nitaandika command yangu ya git commit, kisha tutaandika -m, message yetu tutaiita version 1 updated. Okay, then tuta click enter. Umeona? Kwa hiyo hapa tayari itaenda kutengenezwa commit nyingine ama version nyingine. Ila sasa nikitumia hii git log minus minus all, okay, let's wacha niandike vizuri, git log minus minus all, click enter. Okay, git, let's say clear screen.
No. Oh, so. Okay, clear screen, then git log dash dash all, click enter, na tayari unaona hapa sasa hivi tumetengeneza version hii ya tukaipa message ya version 1 updated. Okay, na ukiangalia ndio ambayo imekuja kukaa juu huku, lakini hapa sasa hivi hii version ya tatu imechukua master. Umeona? Kwa sababu hii ndio version ya juu kabisa. Hii tumeweza kuitengeneza kutokea katika version ya kwanza, na hapa kumeenda kujitengeneza branch. Subiri nikuoneshe the way ambavyo hiyo branch inaonekana katika kodi zako ama katika hii Git huku. So acha ni clear screen, then tatumia command ya git log dash dash all, kisha utaweka dash dash graph, andika kama hivi, click enter. Umeona hapa ndio ambapo tunaona branch kwa kupitia hii dash dash ama minus minus graph. Okay, ukiangalia kuna hii ambayo imeenda imepita huku upande wa kijani huku, lakini kuna hii ambayo imeenda moja kwa moja. Hii iliyoenda moja kwa moja ndio hii ambayo tumeitengeneza muda so mrefu, version 1 updated. Okay, lakini hii ambayo imeenda huku ndo zile ambazo awali tulizokuwa nazo katika version hii ya tatu ambayo ndo master. Unaona hapo tofauti uliopo. Tulipokuwa na version tatu hizi tukarudi katika version 1 tukahitaji kuweka baadhi ya change, halafu tukaweza kucommit ama kutengeneza version nyingine. Haijaenda kukaa huku juu baada ya version 3 ikafata hiyo, no, imetengeneza branch, na ndo hii ambayo unaiona hapa imeenda kutengeneza branch hii hapa, na hizi huku zikawa zipo sehemu yake kama hivi. Git hivyo ndo the way ambavyo inafanya kazi, tofauti na katika version control kama zinazotumika katika Google Document. Ukitengeneza ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata ukirudi huku ya chini ya kwanza, ukicommit tena ama ikitengenezwa ile version nyingine, moja kwa moja inaenda kukaa juu ya ile version ya tatu. Sasa kuweza kufanya kitu kama hichi katika Git unaweza pia, wacha niweze kukuonyesha. Wacha tuweze kurudi katika hii latest version yetu ambayo ni ya tatu. Okay? Kuweza kurudi kuna njia nyingine hapo. Unaona hii master unaweza kuitumia instead ya kutumia hii commit hash. Kivipi? Unaweka tu command yako ya git checkout. Tulikuwa tukitumia commit hash. So sasa hivi unaweza kutumia tu neno master kama hivi, na moja kwa moja itatambulikana hii hapa. Kwa hiyo tutapelekwa moja kwa moja katika hii version ya tatu na kodi zetu zitachange kwenda katika ile version ya tatu kutoka katika hii version ya kwanza huku updated ambayo imepatikana kutoka katika version hii ya kwanza huku. Nadhani unaona hii branch the way inavyojionyesha hapa. So ta click enter na tayari tumerudi katika version 3. Clear screen, na nikitumia git log dash dash all dash dash graph sasa hivi utaona the way inavyoonekana. Tayari inaonekana ikiwa katika branch moja, tukiwa tumekwenda katika ile commit version ya tatu. Umeona? Sasa kama unahitaji kuweza kutengeneza version kutoka katika previous version, mfano version ya kwanza uka save ama uka commit, alafu ile version ulio commit isiende kutengeneza branch, unaweza kufanya hivyo kwa kutumia hii command ambayo naiandika hapa, git checkout. Okay, then utachukua commit hash ya hiyo version ambayo unahitaji kurudi, kwa hiyo paste hapa mbele kama kawaida, na hapa moja kwa moja itarudi katika version 1. Lakini sasa kabla ya kuweza kumaliza kuacha kama hivi, okay, utaacha space baada ya kupaste commit hash ya hiyo commit ambayo unahitaji kurudi, then utaandika faili yako ama zile code unahitaji kuzirudisha katika faili ipi, ama kama katika directory nzima. Kwa sisi tutatumia dot. Naweza kuandika jina la files, nadhani tunaelewa. Tatumia dot maana yake kodi zote zile change zote ambazo tulizifanya katika hii version 1 basi zirudi zote. Kwa hiyo uta click enter na tayari itakuwa imerudi, na ukiangalia hapa version 1, lakini sasa zimerudi ama zile kodi zimerudi katika version 1, but hii head utaikuta ipo hapa hapa katika version 3 tukiitumia hii log git log all. Angalia head ipo hapa hapa juu, haijaja katika hii commit ya kwanza ya version 1 ambayo tupo. Kwa Kwa nini? Kwa sababu sisi just tumerudisha tu zile kodi zetu kutoka katika previous version hii ya kwanza. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ku restore code to previous version. Kwa hiyo sisi just tumerudisha zile code tu katika previous version, lakini bado tupo katika ile commit ya tatu kule, kama unavyoona hii head imebaki huku huku juu. Sasa kuweza kutengeneza version nyingine kutoka katika hizi kodi ambazo zipo katika version ya kwanza, hapa unakwenda kutengeneza na haitoenda kutengeneza branch kama pale awali. Pale mwanzoni ilikuwa ile commit 1 tupo pale katika ile version ile, na ndio maana tulipotengeneza moja kwa moja ikatengeneza branch yake, lakini hii just tumerestore zile kodi tu, kwa tuna uwezo wa kutengeneza version nyingine ikienda kukaa juu ya version ya tatu kule. Umeona? Kwa mfano, wacha niweke hapa uweze kuona. Nitaweka change katika kodi zangu na nitaita hii restored, kwa sababu hizi ni kodi ambazo zimekuwa restored kutoka katika version ya kwanza, japokuwa hatujarudi moja kwa moja katika version ya kwanza kama tulivyokuwa tunafanya awali. So baada ya hapo, wacha ni hii config nayo niipe restored. Umeona? Then nitakuja katika command line yangu, nitatumia git, na hii moja kwa moja inakuwa change, inakuwa added. Kwa hiyo just andika git then uta commit teka -m message hapa, wacha tuweke version 1 restored. Okay, then click enter. Tayari tumeshatengeneza hiyo commit kutoka katika version zile kodi ya version ya kwanza kabisa. Sasa hivi nikitumia ile git log dash dash all dash dash graph, umeona hakuna ile branching, lakini tayari unaona version 1 restored inaonekana hapa. Na hii kumbuka imetoka huku kutoka katika version 1 katika kodi hizi, na imetengeneza hii version ya huku juu, lakini tayari imekuja kukaa juu ya hii version 3. Nadhani unaona sasa utofauti uliopo. Kwa hiyo sasa hivi tumeweza kufanya kitu kama hichi ambacho kinafanywa katika Google Doc ama version control nyingine, ambazo haijalishi kama uko katika version ya kwanza zile kodi zako ama I mean zile document yako uko katika version ya kwanza, zitakopiwa na kupestiwa na kuwekwa katika version ya latest juu kabisa nyingine. Tofauti na katika Git ambayo ilikuwa inatupa branching, tumeweza kufanya kitu kama hichi bila ya kutengeneza branching. So nadhani umeweza kupata hizo concept. Kuhusiana na hii branching tutakuja kuiongelea kiundani zaidi katika muda mwingine tutakapojifunza kiundani. So usikose kufuatilia YouTube channel yangu, kuna mingi ya kuweza kujifunza. Leo nadhani tuishie hapa, utakuwa umeweza kuelewa namna gani ya kurestore kodi zako za previous version iliyopita. So like video hii, subscribe. Kama una maswali yoyote utaniuliza katika comment. Kama kuna sehemu hujanielewa basi utaweza kuniambia huko katika comment, na kama kuna sehemu ya kukazia tutakuja kukazia vizuri ili tuweze kufahamiana vizuri kabla ya kuendelea mbele. Asante, share na wengine wapate kujifunza. Tukutane katika video ijayo. Hey, mambo vipi? Karibu sana. Tunaendelea na kujifunza Git, na katika video hii ya leo tutaendelea na kipengele kingine, lakini kabla ya hayo nikwambie tu kuwa hadi kufika katika video hii tayari nadhani utakuwa na uelewa mzuri tu kuhusiana na Git, na tumeshajifunza vitu vingi katika video zilizopita. So kama bado hujaangalia video zilizopita, ningekuomba ukaangalie kuanzia video ya kwanza hadi kufika katika video hii ya leo. So tuliweza kujifunza namna gani ya kuweza kutengeneza version, na tukaweza kutumia command kama git init, git status, git add, git commit katika video za huko nyuma. Lakini pia tukaweza kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kuview, kuona ile previous version ambayo tumeitengeneza ama tumefanya nayo kazi, na hapo tukaona tukatumia command kama git log, git log all graph, na pia tukatumia git checkout, tukaweka commit hash yetu pale na tukaona tunarudi katika previous version tulokuwa. Lakini pia tulitumia git checkout, tukatumia branch name instead ya commit hash. Tuliona vitu vyote hivyo katika video zilizopita. Si hapo tu, lakini pia tuliona namna gani ya kurestore kodi zetu kwenda katika previous version. Tuliweza kutumia mfano wa command hiyo git checkout, tukatumia hash ama branch, tukaweka file name ama tuliweka folder, tuliweza kuoneshana vitu vyote hivi, lakini pia tuliweza kuoneshana namna ya kuweza kucommit unapohitaji kurudi katika previous version, na tukaona the way version control ya Git inavyotofautiana na version control nyingine, mfano Google Doc, the way ambavyo ina save ama inatengeneza zile version. Tukaona huku inatengeneza branch katika Git na tukaona namna gani ambavyo unaweza kufanya bila ya kupata branch. So vitu vyote tuliweza kujifunza katika video zilizopita. Katika video hii ya leo, kitu ambacho nitakwenda kukupa ni namna gani ambavyo utaweza kutumia shortcut na kurahisisha ufanyaji wako wa kazi ama utumiaji wako wa baadhi ya command katika Git. Ni very simple, una uwezo wa kutengeneza shortcut ya kwako mwenyewe na hii ikakusaidia wewe, ikakurahisishia wewe katika ufanyaji wako wa kazi. Kwa hiyo hizi shortcut ambazo tutakwenda kuzitengeneza zina jina ambalo linaitwa aliases. Okay? Na hizo aliases tutaenda kuona namna gani ya kuweza kuziset up hatua kwa hatua, na we mwenyewe huko utaweza kufanya, na hii itakufanya uweze kufanya kazi zako kwa uharaka zaidi. So moja kwa moja acha niingie katika command line yangu hapa kama hivi. Katika video zilizopita tulikuwa tukifanya kitu hichi, mfano tukiandika command yetu git status. Nadhani tunakubaliana sote hapa, okay? Then tuna click enter katika keyboard, tunaletewa info kuhusiana na hiyo command ambayo tumeitumia hapo. Sasa naweza nikakwambia kuwa una uwezo wa kufupisha hii git status, just ukatumia tu git s na uka click enter na ikafanya kazi kama inavyofanya kazi git status. Vipi unaweza kufanya hivyo? Itakubidi kwanza utengeneze hiyo alias, okay? Kuweza kutengeneza unatumia command hii git, then unaweka config, kisha unaweka dash dash global, then tuacha space, tutaandika alias. Baada ya hapo tutaweka dot. Baada ya dot itafata ile shortcut ambayo unahitaji kuweka. Mfano hapa katika git status sisi tunahitaji tutumie git s. Kwa hiyo hapa shortcut yetu ni s ambayo itawakilisha neno status. Kwa hiyo utaweka dot s, kisha utaacha space, utaweka double quotation, then humu ndani utaandika kile kirefu cha hiyo s ulioweka hapo ambayo ni nini? Ni status. Umeona? Then utafunga quotation yako, kiclick enter hapa tayari umeshatengeneza alias ambayo itakuwezesha wewe kutumia s instead ya status. Okay? Kwa hapa mfano utaandika git status. Tulikuwa tukifanya hivi, lakini sasa hivi tuna uwezo wa kuweka git s na ikastand kama git status. Ukiclick enter, umeona ile info ambayo unaipata hapa, zile information zinazokuja ni kama umetumia command ya git status. Nadhani umeweza kunielewa namna gani ya kuweza kutengeneza hizi simple shortcut ambazo zitakusaidia wewe, zitakurahisishia katika kazi zako. Kwa hiyo una uwezo wa kutengeneza mfano nyingine hapa. Wacha ni clear screen yangu. Let's say git, okay, commit. Hii hapa hii. Vipi utaweza kufanya hivyo? Unaweza pia kwa kutumia hiyo alias kuweza kutengeneza hiyo shortcut. Tutaandika git config then global dash dash global then alias dot, mfano commit, let's say tunaandika co, okay, ndio iwe commit, kisha dash space, or let's say tuandike cm ndo commit, ndani inaelekea vizuri. Then utaandika hapa mbele neno commit, umeona, kisha utafunga. Kwa hiyo hapo itakuwa tayari umeshatengeneza shortcut ya commit. Kiclick enter, na ukija kucommit mfano katika kazi zako, just ukiandika tu git ukaandika cm then minus m, ukaandika message yako, then una commit kama kawaida. Kwa hiyo ni very simple, na uwezo wa kutumia hii ukaweza kufanya mambo yako kuwa rahisi na ukaifanya kuwa faster katika kufanya kazi kwako. Nadhani umeweza kujifunza namna gani ya kutengeneza hizo shortcut ama tunasema alias katika Git. Jaribu huko practice. Kama una maswali yoyote utaniuliza katika sehemu ya comment na mimi nitakujibu huko. Na nadhani katika video hii tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika video ijayo.
Tupo katika kumalizia katika hii sehemu ya kwanza. Kama ukiangalia hapa hatujagusia kitu GitHub. Maana yake ndo kwanza tunafanya kazi na Git. Git na GitHub ni vitu viwili tofauti, japo vinafanya kazi kwa kushirikiana, lakini ni vitu viwili tofauti. So hii ni sehemu ya kwanza tu. Kwa hiyo tutakuja kuendelea na video bado kama video mbili tuweze kukamilisha sehemu ya kwanza, alafu tuingie sehemu ya pili ambayo inahusiana na GitHub. Okay? Namna gani ambavyo utaweza kuunganisha Git na GitHub na utaenda kuona zinafanya kazi vipi pamoja. So like video hii, share na wengine, subscribe YouTube channel yangu kama bado huja subscribe. Video ambayo itafuata tutakuja kujifunza, nadhani tutakuja kuangalia kuhusiana na namna gani ambavyo unaweza kutengeneza file ambayo hutoingiza katika ile version history ambayo utakuwa unatengeneza ama zile commit ambazo utakuwa unazifanya. Asante sana, tukutane wakati mwingine.
Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Git na katika video hii ya leo kuna kitu ambacho nahitaji kuweza kufahamisha. Katika project ambayo unafanya nayo kazi, inatokea muda mwingine kuna file utahitaji wewe zisiwe tracked na Git. I mean Git zisiweze kutrack hiyo file yako. Pengine hiyo file ina vitu ambavyo ni secret, vya siri, privacy, mfano kuna password na vitu vingine. Sasa huhitaji hiyo file iweze kupatikana katika version history kule. Vipi unaweza kufanya hivyo? Ndio video hii ambacho tunakwenda kujifunza leo. So tayari project yangu kama hivi ambavyo unaona, na hapa ukiangalia kuna file mbili zimeongezeka. Kuna hii file ambayo inasomeka .gitignore, lakini pia kuna na hii secret.txt. So hizi file nimeziadd hapa, lakini wacha nikuoneshe kabla ya kuziweka hizi file, wacha nizifute hapa alafu nikufahamishe vizuri uweze kunielewa. Lakini ndio file ambazo tutakwenda kujifunzia hicho kitu ambacho tunatarajia kujifunza hapa. So kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo mfano upo na faili yako fulani katika hii project yako, ama uko na faili zako fulani zaidi ya moja pengine, na uhitaji hizo files Git iweze kutrack hizo file, ama uhitaji ziweze zikapatikane katika ile version history kule. Sasa the way ambavyo unaweza kufanya, let's say hapa tunatengeneza hiyo file, mfano tutaiita secret.txt, simple file kama hii, kama hivi. So baada ya hapo umeona hii file yangu the way sasa hivi inavyoonekana hivi. Sasa itatuhitaji tuweze kutumia modi fulani ya Git ambayo ni file tunatengeneza inaitwa .gitignore. Hiyo kama ilivyo jina lake itaenda kuignore, itaenda kupuuzia faili zote ambazo zitakuwa mention zitaandikwa ndani ya hiyo file. Na maanisha nini? Wacha tuje tutengeneze hiyo file. So hapo utatengeneza file ambayo inaanzwa na .gitignore. File kama hii ukiandika ipo tofauti kidogo na faili hizi nyingine. Kama hivi ambavyo unaona tayari inakuletea icon ya Git hapa, ikimaanisha hii file ni mode ambayo inatumika, ni file ambayo inatumika kuweza kuweka zile file zako zote ambazo huhitaji Git itrack. Kwa uta click enter na tayari faili hapa imejitengeneza, tunaiona. So humu ndani utakuja uta mention, utaandika zile faili zako zote ambazo huhitaji Git itrack katika hiyo project yako. Kwa mfano sisi hii faili ambayo tumetengeneza ya secret.txt, tujalie humu ndani ndo kuna hizo vitu vyetu ambavyo vya siri hatutaki viweze kuwa tracked na Git. Kwa mfano mimi nitaweka tu simple text, lakini ndo tunajalia pengine kuna na password na vitu vingine. Sasa ukija katika hii git ignore file humu ndani utakuja utaandika jina la hiyo file ambayo unahitaji kuweza Git ipuuzie isiweze kuijumuisha katika ile version history kule, ama isiweze kutrack. So sisi hapa file inaitwa secret.txt. Umeona ile jina ndio ile jina la faili yetu. So hapa ukimaliza itakuwa tayari umeshatengeneza hiyo faili ambayo unahitaji Git isiweze kutrack. Pengine kuna vitu vyako vya umuhimu na vya siri huhitaji kuweza kuviweka katika version history kule. Na ukiangalia sasa hivi kweli baada ya tu ya kuingiza faili hii katika hii mode ya ama faili ya git ignore imebadilika, imefanya kama kufifia, imechukua kama rangi fulani hivi ya kijivu hivi, ikionyesha kuwa hiyo file haipo tracked na Git katika hiyo project yako. So ni very simple, unaweza uka practice huko na ukaona hii itakusaidia vipi katika ufanyaji wako wa project zako huko.
So nadhani tuishie hapa katika video hii. Nilihitaji tu kuweza kukuonyesha namna gani ambavyo utaweza kutengeneza hii git ignore na ukaweza kuitumia kuweza kuweka zile faili ambazo huhitaji Git kuweza kuzitrack. So asante sana. Kama una maswali yoyote, kama kuna sehemu hujanielewa, unaweza ukaniuliza katika sehemu ya comment na nikakujibu huko. Katika video hii ya leo tuishie hapa. Ni kitu kidogo lakini sio kidogo, tumeweza kujifunza kitu kipya. So usikose video ambayo itafuata. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, ningeomba subscribe na usikose video ambayo itafuata. So tukutane wakati mwingine. Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Git na video hii ya leo nitakwenda kufahamisha jinsi ya kuremove, kuondoa, kufuta kabisa Git ndani ya project yako. Na kama unavyofahamu project hii ndio ambayo ina Git, tumeitumia toka video zilizopita. Tumeweza kufahamishana kuhusiana na Git, namna gani ambavyo ina track change, tumetengeneza version tofauti tofauti, tumeona history version yetu, tumekusanya version tofauti tofauti. So mimi sitoweza kufuta Git katika project hii kwa vile bado hii project naihitaji. Nitakachokwenda kukifanya ni kucopy na kupaste, lakini hiyo file ambayo tutaipata, I mean hiyo folder ambayo tutaipata baada ya kupaste itakuwa ina Git ndani yake, kwa vile tumekopi humu katika folder yenye Git, na kule napo tutaenda kuona zile commit ambazo tumezifanya katika project hii. Na project hiyo ambayo tutaipata nyingine baada ya kuweza kucopy na kupaste, tutaipa jina jingine ambalo tutaitumia project hiyo kuweza kuoneshana jinsi ya kuremove Git katika project yako. So moja kwa moja nafahamu mimi project yangu ipo katika desktop na nimeita jina la project. So nitakuja katika desktop na hii hapa naiona. So nitaicopy, right click then copy, kisha nita right click na kuweza kupaste, na tayari nimeshatengeneza folder ya pili ambayo ni hii project copy ya hii project yetu, na imewekwa huku nadhani hapa. So nitaidrag niiweke hapa kuweza kuoneshana. So tayari tupo na folder mbili, tupo na hii ya awali na tupo na hii tulioipata baada ya kucopy na kupaste. Nitaipa jina mimi project yangu hii ya pili niliyoipata ambayo nitaiita project 2. Okay, click enter. Then katika CMD, kumbuka tulipokuwa tunajifunza kule, mimi path yangu ipo ndani ya ile project yangu ya kwanza kabisa ambayo ni hii, kwa vile sikuweza kuondoka katika hii command line yangu hadi kufika video hii. So ili kuweza kufika katika hii folder ya pili ambayo tumetengeneza project 2, itatubidi tuweze kurudi nyuma kwa sababu inapatikana pia katika desktop. Tutoke katika folder hii ya project ya awali ambayo tutatumia cd change directory dot dot, click enter. Utakuwa tayari umetoka kutoka katika folder hiyo ambayo ilikuwepo na kurudi nyuma. Tupo katika desktop hapa, tuna uwezo wa kuipata sasa ile project 2 ambayo tumeitengeneza. Okay, project 2, but lazima utumie cmd kwanza, change directory project 2, click enter, na kweli hapa ni ndani ya project 2, na sasa hivi niki run ile command yangu ya git log, utaona version history yangu imekusanya zile commit ambazo tulizifanya ama zile version ambazo tulizifanya katika ile project yetu ya awali, kwa vile tulicopy na kupaste, na ndio maana pia na humu git repo imo na zile change pia zinaonekana ambazo tuliweza kuzifanya katika project yetu. So nahitaji kuweza kuiremove git ndani ya project hii. Kumbuka unapo initialize git, wacha nikuoneshe hapa clear screen. Unapo initialize git kwa mara ya kwanza katika project yako kupitia ile command ya git init, kama unakumbuka, kama umeangalia video za awali kabisa za kuweza kujifunza Git kwenye playlist hii ambayo tunakwenda nayo kwenye YouTube channel yangu, basi command hii tulipokuwa tunaitumia tulikuwa tunaenda kuinitialize Git katika project yetu ili kuweza kuitumia kama ndio version control ya kuweza kutrack change na kuweza kutengeneza version mbalimbali katika project yetu. Sasa hii unapofanya tu inaenda kutengeneza hidden folder nilikwambia kule, ambalo linakwenda kwa jina la .git, ama inaenda kutengeneza git repository ama git repo, watu wengine wanaita hivyo. Hiyo folder ndani yake kuna subfolder, kuna folder nyingi, kuna faili pia zimo. Sasa zile change ambazo zinakuwa tracked na zile versions zinakuwa zinahifadhiwa katika hiyo hidden folder ya .git repo, okay? Sasa sisi tunahitaji kwenda kuiondoa ile folder. The way ambavyo unaweza kuiondoa kwa kutumia command hii ya Remove, andika kama hivi ambavyo nitaandika hapa katika command line yangu, minus item. Kwa wale watumiaji wa Windows mtatumia njia hii, kwa watumiaji wa macOS na mfano Linux nitakuonesha njia ya kuweza kutumia ama command ambayo inatumika. Inawezekana hii isikubali katika hiyo mashine yako. Okay, path.git minus recursive recurse, okay, minus recurse, nadhani nimekosea spelling, hakikisha spelling ziko sahihi. Recurse then space minus force. Sasa kwa watumiaji wa Windows tutatumia hii tukiwa katika PowerShell huko. Okay, kwa hiyo remove minus item minus path dot git minus recurse minus force. Kwa watumiaji wa Windows sisi tutatumia hii, lakini kwa wale watumiaji wa Linux mfano ama macOS nitakuonesheni command ya kuweza kutumia. Na hata sisi katika Windows tungetumia command line nyingine, mfano katika ile ya Git ambao wanakuja nayo, sikuionyesha hiyo, nitakuja kukuonyesheni. Basi kule tuna uwezo wa kutumia hiyo ambayo nitakuonyesheni, ambao wale wanatumia macOS na Linux pia tunaweza kutumia hiyo, lakini katika PowerShell itatubidi tutumie hii hapa ambao unaiona. So hii ndio ambayo itaenda ku remove. Kwa hiyo hapa nikiclick enter tayari imesha remove hii hapa .git repository yetu ambayo inapatikana katika hii folder yetu ya project 2, na hii ndio Git yenyewe. Okay? So hapa moja kwa moja nikitumia git log command, nikiclick enter, sasa hivi inaonyeshwa kwa hii nifuata not a git repository. Kwa hiyo tayari tumeweza kuifuta ama kuiondoa kabisa Git katika project yetu hii, na sasa hivi hamna tena. Ili kuweza kufanya nao kazi tena Git, itatubidi tuweze kuinitialize tena upya na kutengeneza Git repo ndani ya project yetu kwa ajili ya kutrack change na kufanya vitu mbalimbali ambavyo Git ina offer. So kwa wale watumiaji wa macOS ama Linux, wao wana uwezo wa kutumia command hii rm minus rf kisha ukaacha space tena ukaandika .git kuweza kuremove hiyo folder ama hiyo repo ya Git ambayo ina track hizo change katika folder yako hiyo ama katika hiyo project yako. So nadhani umeweza kujifunza hapo. Asante sana. Katika video hii sina la ziada, lakini pia katika video hii ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya kujifunza Git. Sehemu ya pili kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo tutaweza kuongezea, lakini pia tutaingia katika GitHub na kuona GitHub ni nini na inafanya kazi gani na kuna uhusiano gani wa GitHub na Git. Okay, tutakuja kujifunza katika sehemu ya pili. So nadhani umeenjoy na umeweza kupata concept kidogo, japo pengine hukuweza kunifahamu sana, lakini nimeweza kufungua macho kidogo kuhusiana na hii version control ya Git. Wewe mwenyewe unaweza ukaendelea kujifunza zaidi na ukaweza kuimaster hii Git. Lakini hadi hapa tulipofikia, umekuwa na uelewa mzuri wa Git na tayari una uwezo wa kuitumia katika project zako na kutrack zile change, kutengeneza versions, kuona version history yako, kurudi kutoka katika kodi ya version moja kwenda version nyingine. Sasa kama una Git una uwezo wa kufanya hivyo kwa haraka zaidi, ukarudi katika ile version ambayo umesevia kule na ukaendelea kufanya kazi zako. Nadhani tusiongee sana, tutakuja kuona zaidi na kuelewa zaidi haswa the way Git inavyotumika as a teamwork, kufanya kazi pamoja tukiwa na GitHub tutakapoanza kujifunza. So usiwe mbali na YouTube channel yangu, like video hii, subscribe na wengine, na tuendelee kujifunza zaidi hatua kwa hatua, siku baada ya siku. Asante sana.